Rieta safi kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, ni wana Albert UN Production. Shwari kabisa kama hawa, yani kama kawa hawa tena ni wana Club Vegas Productions ukilipenda. Shwari kabisa, kumbwa sasa ni aje? Moja kwa moja nituje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo kivumbi kitambulika nacho kwa jina The Twin Effects ukilipenda. Hii ni sehemu ya kwanza ni aje? Cheki hapa ndugu na kuleja, kumbe kuna wenye na ambao huanga wanatambulika kwa jina The Vampire Hunters.
You've made this partnership great. Thank
Rieta jamaa hapa kumbe na jina Mr. Ken. Isitoshe kumbe kairetu na jina Liu. Cheki already kumbe hapa hivi kuna kanywaji chenye na bomo wanakunywa kisha
you.
Why?
I'd rather that you stayed safe.
wasikia nini? Ukweli na uhakika ni kwamba jamaa aliweza kumuonyesha supu hapa, we make sure kwamba kumbe umekaa gidhaa kisha na maana nami niweje kwenda kung'ang'ana na wale mavampire. Cheki Morio, kumbe kale kanywaji kenye amepata ama kenye na bomo, kumbe sasa amejisundililia kalikuwa ni kanywaji kakuja kumtia nguvu. Wache hapa hivi kuna logari moshi lenye na bomo wa sasa hivi laenda kusimama na mara hiyo hiyo wakaweja kuelewa vizuri wa sasa hivi wale mabati wenyewe, yani wale mapopo wakaweja kuingia eneo lenyewe hili. La kushangaza ni kwamba wa sasa hivi kumbe tizama lo manze best nawe je make sure kwamba kweli amedunda kule ndani. Na yajua vizuri ukweli na uhakika hapa already wale maibilisi walikuwaga eneo lenyewe lile. Kaumane namna gani? Plani kumbe wa sasa ni moja, yote staili yake Morio na kuambia kumbe ni ingine wagwang. Make sure kwamba kumbe sasa ashaweja kuangamiza wale washenzi. Special guest appearance ni msee na jina Jackie Chan. Safi safi. Alright. Mambo vipi? Mdogo mdogo sasa chali yetu ni upaka upande wa pili kule ndani ndani. La kushangaza ni kwamba kumbe wa sasa hivi hii si job mara na wakati wake wa kwanza, hapana. Hii job yenyewe na kumbe ameifanya area zenyewe hizi kwa muda mrefu. Ona maneno. Kairetu Lin naye kumbe ametegea tegea. Wa sasa nawe je kuona venye na bomo kweli katakapoja kubwa, yani kuumana. Jua ni kwamba mavampire ukiumwa sasa hivi ni kwa muda unageuka na unaweja kuwa ni mmoja, wewe ni mmoja miongoni mwa wale wara watu. Sasa hivi kaumana namna gani cheki? Tizama sora vizuri Morio hapa hivi wajua ni anytime kanaweza mwana wangu upande wake. Na hiyo ni kumaanisha ni kwamba lazima hata yeye mwenyewe aweje kukaridho. Sababu ni kwamba sio kweli akiweja yani pale hivi sio mazoea yake na akiweja yani kushambuliwa na hao washenzi. Vipi vipi? Kumbe cheki ye mwenyewe haswa yuna mpaka pale mjaro za kuja kuhisia. Akaweja kuelewa hapa baba na kuambia kweli kulikuwa ni mauano dadi. Kichinjio tupu. Cheki sorora kagua. Mara hiyo hiyo cheki. Alimuona Kanyari. Kanyari kumbe amesireki kiasi ni kwamba ungaliweja kufikiria huyu jamaa amededika amesimama. Cheki. Morio akaweja kuelewa vizuri. Kanyari tu hapa alikuwaga mambo vitisho. Wanyinana kumbe wa sasa yuwaona venye nabo mwenzetu wanakimbizana upande wa pili kule ndani ya gari moshi. Mambo namna gani wa sasa na aweje kumake sure kwamba kweli ashaweja kufika fika. Morio naye kumbe this time asiwe na habari yuingia kwa mtego lolo makosa. Kumbe sasa alifugililiwa. Walala. Wo wo wo. Cheki wale mapopo baba. Woyoyo wakaduda area kwa fujo. Mami hapa kaelewa ni kunonzero ghafla kumbe aliweja kushambuliwa. Brasa na kuambia kumbe ni kunonzero hapa. Yes. Kweli wale mapopo already kumbe jua ni miongoni mwa wale mavampire. Cheki. Na yale madhara yenye na abamo kubwa wamefanya kule ndani na kuambia ni mengine. Wase wameanza kugeuka already sasa ni wara watu. Morio namna gani lazima ajitetee. Kaile wetu maskini wa Mungu mtoto wa Maulana na yeye hapa hivi kumbe lazima vije kukalilo. Cheki. Kweli wang'ang'ana hapa hivi na mshenzi mwenye na bamo kumbo wa sasa hivi manzia na vipuli zingine kule masikioni mwake. Pigwa dabro maskini pale viki yani kipuli kilianguka. Vipi? Ukabawe. Right. Hapa kuna tani nini nini? Babani mng'ang'a nao kawaida kaile tulene. Hapa yuelewa vizuri huyu mwana vampire akimpatia nafasi raundi kata namba ya cheki. Alivuta vutwa kumbe yuna silaha nyingine moja wagwa. Makosa silaha yake ikaweja kudunda akaweja kuelewa already sasa lazima aweje kujitetea kivyake. Cheki. Walala. Ho ya ya. Baba nakwambia kumbe ni kudiangara. Kunonzero zaidi ya mbele uishi maskini kairetu. Hauna bahati hapa hivi kweli usipojiza titi. Cheki. Wadadai. Gafra gafra. Fire. Yes, Kajagiri alisikia uzito. Igakware. Alright. Inaumana hivyo sawa sawa ni mimi na wewe. Katambe ukavawe. Sasa hapa. Wayakai. Yo, Kanyari, weka haka vizuri. Waya wawa, tiga madharau kwenda wazimu. Yesaya mangumi na kuambia kumbe wa sasa na mateke yuasukumililiwa kamujiga akaweja kuelewa hapa siku nzuri kumbe ndani ya yani ndani ya lile gari moshi hapa nako na kueleja ndio kama mwana wagwa cheki Morio lazima ajitete mwanaume lololo ruga imekuwa nyingine Malcolm hapa tizama kasupuku mboa sasa na yeye na aweje kumake sure kwamba kumbe ashaweje kufikia silaha yake kabla kumbe rugani weje kuwa wagwa cheki.
Morio na hapa hivi lazima aweje kuwaridho, la sivyo uishe maskini upande wake mambo ndugu na kuambia ataweje kuwa ni tafash. Cheki maneno la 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 Riet Sansana Lin wazi silaha ndo hiyo aliweja kuifikia kwa sasa, na aweje kumake sure kwamba kumbe ameng'ang'ana na yule kauzi. Mwanaume hapa ndiye amekaliwa na kibaru manze, kumbe washenzi na kuambia ni wengi waliweja kuchomoka naye upande wa yani wa pili kule utaidi. Cheki wanadai chomokea kule kwa madirisha best hapa hivi akaweja kuelewa weye lazima wa sasa manze aweje kung'ang'ana na wale mashetani. Kagua kagua, ehe Riet kike naye bado una habari hapa hivi, hakuna cha kutupa mbao. Tizama, make sure kwamba kumbwa sasa ameng'ang'ana na kamoja, alikashikia upande wa ndani ndani, kisha na maana this time kweli wa sasa ndaweje kuswing upande wa pili na lile kamba mpaka ruti B. Cheki cheki, brasa ni kubaya, ateke neume na niye juke ah gashoroge ino cio raruto uyu nake wacha wacha majagiri wakaweja kuelewa kumbe ni kunonziro wenzetu ni wawili sasa. Vipi mambo leo ni leo mtakipata cha mtemakuni. Cheki swodi wafaya kawaida kakidugo ya roho mara dhati dhati kana kuwa jivu. Mtu anaungua ujinga ukabawe kike naye lazima aweje kufanya maajabu zake. Cheki kumbe una habari ile silaha yenyewe kweli ni kamba, lakini upande wa pili ni sword pia. Tuende la la la, kitu imekuwa ni faragano upande wa pili kule kwa Sabwe baba. Kumbe aliyekuwa jagiridozi ndiye huyu kajamaa mwenyewe, unacheki pale penye amepepea kama yani wale mapopo. Lakini cheki mashinare zake ni kidhana wakati wanafanywa mambo kube kidogo kashaitwa aliweje kuona hapana. Hawa wametuzoea jo. Cheki woi maskini chama pato moja ya mtu mzima. Yeye ni yoko ni bara murenda sasa mweje kuonana na Sonko. Cheki Udi alikuwaga pale kauzi mwenye namba mokweli ni Sonko wa kile kosi cha hawa ama vampire. Kauzi atabulikane pale kwa jina Cyrus, hatari kubwa. Wewe nduru jo manze, kumbe mashetani wakaweja kuelewa Sonko amekamu, na moja kwa moja hiyo ni ishara ya kuja kuonyeshwa wote waweje kurudi nyuma yake mdosi, ye mwenyewe ataweja kufanya kazi toka area walana Supu makosa tini yang'ang'ane, anang'ang'ana na nani? Mashaito ndio hao already kumbe wamepapa kule angani. Wa sasa lolo makosa maskini wenzetu knowledge ku make sure kwamba kweli eti nao wameng'ang'ana na huyu ibilisi, kumbe unakuambia ni moto wa kuotea mbali. Cheki wanadai kareke ngoza ngoza ate what baba right. Wache kikorabu ya wenzetu ni diangana, lakini wa sasa jangili naye nakwambia ndiye muo fire. Cheki mambo hekareke uyu ahurikaga tweka atia waya wawa ateke kwada hiyo korabu kwanza ilivujwa, kisha mwanaume si ati mfikirie hapa mna bahati. Ghafla alichomboa sudi yake sasa. Ya kwanza ilikuwaga ni kiojo, makosa mwenzetu amegwarwa raundi ndio ameje kuelewa lugha si mzuri wa mami la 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 makosa mwanaume ateke hehehe. Dadi nakwambia kumbe ni kubaya, baba ni kunonzero zaidi ya mbele. Cheki wanyina ngoja ngoja. Yes, sijamalizana na nyinyi. Kashetani Cyrus hapa na kuambia kumbe ni mambo ogopa. Mwanaume ndiye ni pro kawaida kwa kuangamiza mavampire, lakini hajaiweja kumuona kama huyu. Bado wanajaribu hapa hivi ni korabo mng'ang'ano cheki. Chagiria kigogwa na yanalipisha. Kike chunga. Walala. Ateke Kenya beuruke. Wacheni kumbe niende half time ghafla. Walalalalalalalai. Raundi walishanoka. Cheki orde kumbo sasa hivi zile silaha zao kawaida zikaweja kumnyonga nyonga jangili upande wa pili kwa makamba, kisha na maana besti ikabidi eti hapa hivi bado ni mng'ang'ano wapi nikiweka kahi kwenda toa ujiga karibu na mimi, kisha na maana kiketi hapa hivi nikuulizia kwenda yeye ndiye alipatangwa kweli ya mtu mzima. Ukabawe reka tuiganane tafadhali, wacha tutoshane niweje kuona vizuri nikikunyonga. Ujiga ndio uanga sikata, yani sitaki wacha murio maskini hapa hivi kuja kuona kairetu wake hata dedi. Ghafla maskini alimkata jangili mkono chini. Wahaha. Sasa kumbe kijangili kiliweja kusikia mauchungu. Best maskini pale vipato wa moja. Chini wote wawili tayari wameumia umia. Kajamba zinaye kumbe this time akaweja kujiondoa kuja kwa zile makamba. Yaani mnaninyonga na mnanikata mkono. Ngoja ngoja sasa silaha za wenzetu kule chini chini. Raundi ile kuzitumia bado eti nikuja yani kumwangamiza huyu shaito. Vipi mambo? Oh oh. Cheki cheki. Shetani akaona hapana. Ai, mutikuihura nanie. Nimekataa hiyo. Pigwa tena dabro makosa ni aje aje. Wakatolewa saidi za usaidi kumbe sasa kwa vio. Mwenye aliweja kuumia zaidi ya sana kumbe ni Kairetu. Mambo namna gani jambazi manze pale vipi ganduru wewe?
Sarara. Wache kimanze kumbe wa sasa zile maushaito zake mshenzi kisha na maana wawa kajifanya popo na akago missing. Ishara mbaya maskini kumbe ni kwa mwenzetu Mr. Lee, yani jamaa na jina Mr. Ken ukilipenda. Aje maneno. Waleo hii tena huyu ni mpati na mwingine wake wa sita kuiaga dunia.
The Vampire League. She was the only woman I ever loved. She died that night, and I swore that I'd never fall in love with my partner again.
Wazi kabisa kumbe tangu siku na wakati wenyewe jamaa kaweja kuwapa hata hajampenda mtu mwingine. Ukweli ni kwamba kumbe wale mapatina wake sana sana wanawake anawapenda makosa wanaiaga dunia. Dante Lam kawaida ni kwa kivumbi kitambulikanacho kwa jina The Twins Effect. The Twins Effect kawaida ni sehemu ya kwanza, ya pili tulikuwaga nayo papa kwa hapa dadi Walan. Yes haya. Kawaida kumbe ni aje kwa wale mavampire haswa wanakuaga kumbe sasa hivi na familia. Na kumbe kwa familia moja iliyokuwa kumbe sasa ni ya Sonko Vampire ilikuanga na vijana watano, vijana wenye namba mokumbwa sasa hivi wameangamizwa na yule kauzi na jina Cyrus, mpaka wa sasa hivi amesalia kijana mmoja. Swafi. Sasa huyu kijana mmoja na mwenyewe amewekewa ulinzi na kabisa kumbe wa sasa hivi na aweje kuja sasa kuja kuwekwa hapa side za Hong Kong, sababu ndiko pahali na penye kumbe kulikuwaga kunasemekana kuna yani yule jagiri na jina Cyrus hawezi akawafikia, lakini wakajikosea. Wa sasa hivi mwenye nabo mokumbe yu hapa na mwamvuri yu waongoja kwa ni siku na wakati wenyewe kulikuanga kuonyesha. Alikuanga ni mwanamke mwenye naba mokumbo wa sasa hivi alikuanga ni broker wa nyumba na isitoshe makanisa pia. Mami aliweja kukata kauli ni kuja kuharibiani kumbe sasa haswa hapa hivi ni kuja kuwapatia hili kanisa waweje kuwa wakilipa. Lakini kumbe jua mavampire nao wanakuaga wadosi. Kijana hapa ndiye huyu na jina Kazaf. Isitoshe kumbe wako na mwenzake hapa jamaa na jina Louis. Safi.
The church is cool.
The church is cool. Na kumbe kijana akaweja kuona swafi. Sasa una habari hapa hivi Kazaf aliweja kuonyeshwa ni aje utakuwa ukilipa ngiri mbili kwa mwezi. Lakini kumbe una habari vipi? Hapa Louis ndio alioja kuingia na kuja kumuonyesha mami, hapana, usije ukaweja kuongea na mdosi. Mimi ndiye Jaguti, tutakuwa tukiongea na wewe. Tumesikizana?
Sir?
Ndio baba. Lakini sasa sigiribiri mtakuwa mkinilipa mwisho wa mwezi? Hapana.
I don't...
Yes.
Please.
Yani sisi wenyewe hatukoboi, tunataka kulipa nyumba yote. Cheki, walinunua church.
Take it home and count.
Mami kumbe kuja kuangalia pesa alishangaa. Wa, enda nazo nyumbani. Zikiwa zimekosa ama zitoshi ukuje kesho. Wa, ghafla kumbe ali mwana umbu, cheki. Wa, mavampire wengine waliokuwa mamanzi wakasikia nini? Harufu ya damu. Wanzi wanzi, hiyo damu nayo juu. Waya, msangili, cheki. Yeah. Jino kubwa. Ho ho. We, kwani na adabu. Mnataka kukula binadamu. Kumbe jua Kazafu mwenyewe ndio alikuwaga ni vampire na alikuwaga yuwa kunywa damu. Igawa ni kwamba kumbe huyu mwana vampire mwenyewe huwaga hajawahi kula binadamu. Imagine. Ndio huanga yuwa kunywa damu, lakini wa sasa hivi hajaiua, na kawaida kumbe ndio wameishi kwa centuries nyingi sana na huyu jamaa na jina Louis. Aha. Na ikawa vipi kumbe wa sasa Louis aliweja kumuonyesha mzee. Siku na wakati mmoja tukiweja kukosa damu tutafanya nini?
Times. It's just a church. We're New Age. Remember?
Yes. Cheki. Damu ilikuwaga inaletwa hapa hivi kumbe kwa nini? Hata ugaliweja kufikiria damu yenyewe kumbe ni red wine. Walikuanga hapa kwa klabu idhana wakati wenyewe. Ona Rogoria amekuja hapa na kamanzi kake. Yes. Ngara vizuri Kagure. Asante sana, kaa chini. Kisha na maana. Excuse me. Ukonyi wake. Kumbe mami alianza kudai hapana, hapa pahali kuna watu wengi sana. Edeni waambie wale watu wako kule kwa ile kiti waondoke, ati kwa ile meza. Okay. Rogoria anajidai ana pesa na kumbe ni za kwale. Akadai hapana, shika hizi giribiri. Enda upatie hao wazee chenye walikuwaga wamekula na tafadhali make sure ni kwamba wameondoka hapo kwa hiyo meza. Kumbe kwa wenzetu na wao jua ni mamilionea. Walimpatia Rogoria 50,000 na akaambiwa namna gani ukae ama either uondoke. Ciakwa igira gĩkorwo cia vote itire. Ehe. Jamaa akaweka kwa mfuko. Yes.
Listen, Bobo.
Oi.
You're my...
Usijali Kagure. Venye tulikuwaga tumeahidiana, hakuna yani hakuna wazo nimebadilisha. Nyamaza. Kumbe Rogoria alikuwaga na kamanzi. Lakini kweli ni kwamba hakuwaga yuataka kumuonyesha Kagure ako na kamanzi mwingine. Sababu anajua vizuri Kagure hapa hivi kweli atampiga bafu chafu. Ate ghafla kumbe already Jane mwenyewe ndiye huyu.
Na Supu mwenyewe alikuwaga na habari ya kwamba Rogoria leo amelipwa pesa za Kwale. We! Rungu already amejificha. Chunguja mambo wewe nugu. Wale wambia cia Kwale gũtirĩ mũirĩtu mwega ũtakona itũra. Toka sasa. Iko nini? Kumbe kairetu alianza kudai. Mambo namna gani? Yaani umenitupa tiari.
You said that I'm your only girl.
Si uliweja kuniahidi venye unaahidi Kagure ni kwamba eti hutaaja niacha. Sasa mbona umeniacha na ukachukua Kagure? Sasa Rogoria naye alikuwaga na vibes zenye na bamo, kumbe eti kairitu wetu alikuwaga amekosa.
Girl, better be gorgeous.
Ehe. Yes. Ye mwenyewe ni msupu. Reke nguo nioka Kagure. Tarora. Hebu zunguka ni hagonyokete. Kwa hivyo wacha ujinga. Kumaanisha ni kwamba Kagure ni mzuri atakukuliko.
Also,
Ni we uhane mũrũgamĩte nĩ ũrona Kagure ahana ithatũ. Ngwĩciria nĩ ũreka ithabu rĩu. Ithatũ ngĩeherie mweri hegũka igĩrĩ. Pole sana. Okay. Supu na alitosheka. Kisha na maana, hebu leteni kisu.
Can I...
Hata sio moja rehe. Ke, ndio urage mundu. Enda ua mtu tutalipa. Okay, ilikuwaga ni ahadi ya kwamba Rogoria akimwacha Jane, already kumbe atajikata kile kidole chenye na alikuwaga amevishwa pete na Jane. Sasa aweje kutimiza hiyo ahadi mara that that. Tuite polisi hapana. Rogoria akadai. Sawa, unataka hivyo? Hakuna noma. Kidole lazima nitakata. Ni hiyo ilikuwaga ni ahadi yangu mimi na wewe Kajeni. Haya, kareke. Cheki. Ati ni mambo vitisho. Ni mzee wako wale sasa. Kisha wacha nikate kidole. Cheki. Una habari hata we. Yo! Kumbe nakuambia Rogoria ni mjanja cheki. Wakifikiria nakata kidole, aliukata ukucha. Mua fire. Nyita. Shika hapa. Tubishani. Cheki. Na Rogoria na Kagure wake ikabidi ni wahepe. Wa sasa hivi kumbe una habari kairetu wetu alirudisha visu, lakini kweli amejam kiasi ni kwamba kumbe amesikia kiwe tokanywe huyu. Pana, hii ni damu. Wewe leta hiyo red wine haraka haraka bio bio. Lakini kairetu akaona pana sitaongoja niki. Wekegiria mundu mung'aru anyue kiria aranyua. Leta nikunywe cheki. Hata kumbe una habari kike hakuweza kuelewa ni damu, alifikiria ni red wine kwa venye alikuwaga na amejam. Here. Kongenyua. Sawa. Kumaanisha namna gani? Karibu. Kaa kiti. Asanti. Kwani kumeendaje?
What happened?
Unataka kujua venye kulitendeka? Ni Rogoria. Wache kuwa jamaa venye tulikuwaga naye, alikuwaga ameisha.
Met that guy.
Imagine huyo jamaa manze.
100.
Kumbe sasa mi sababu yani na brother yangu tukaweza kumlisha jamaa tukampatia job mzuri. Baadaye sasa unacheki venye amenifanya. Imagine wanaume tu wote wanakuaga pamoja. Lakini sasa jua huyu ndio ni mwanaume lakini ni mwanaume vampire. Alimhurumia huyu kairetu. Badala muone akiwa chakula, aliweza kumuona akiwa kumbe sasa kiki ako na shida. Yes. Najua ni kwamba vampire wengi huaga wanaona binadamu, wanaona msosi. Hai. Sa imagine nimetupwa, nimebafuliwa na Kagure, hata sijiamini. Yes, ni mimi mbaya nini? Hai. Sijui nifanye nini. Wa. Sasa Kazaf, naoni wale wasee huanga wanasikia, yani ni wale wasee wa huruma huruma hapa. Ona mambo. Akaja kuona Woishe, kairetu hata hafai kulia. Hii ni mbaya. Lakini kumbe kwake Ruiz angeulizwa, angemnyama, yani kumbe angemmalizia mami shida zake na kumuuma amnyonye damu amalize. Ona mambo. Ulalai kulia na akaondoka. We, nataka nikuone tena, namba yako ya simu unayo?
a minute. I'm Kazaf.
Jina ni Kazaf.
Call you?
Ehe. Can I call you?
6, 8, 9.
0722 8948. Gezi hizo zingine tatu. Gai. Na kiki akaondoka wazi. Kumbe ni upande wa pili kule manyumbani wa cheki, hata wale yani wale mapopo wenye huaga wanafuga kawaida wenyewe wanakuanga kweli wanakunywa damu. La kushangaza hapa, kumbe jamaa sasa aliweja kuchukua simu na ikabidi sasa na aweje yani kugesi zile namba zingine mbili alikoja kuonyeshwa. Hapa Luisa akaweja kumuonyesha ni kwamba huyo mwanamke hufai kumuona kama kwamba ni mpenzi, unafaa kawaida kuja kumuona ni kama chakula.
Did you notice she cried?
Eskia, si ati ni sababu alilia ukamhurumia.
Just a little unstable, don't you think?
Ehe. Na imagine mwana vampire hawezi akamuoa binadamu ama hawezi akakuwa mapenzi na yani na binadamu wa kawaida. Asha.
Very well.
Lazima tumtafute.
Mentioned. Even if you're able to find her.
Ehe.
The chances of her accepting a vampire for a boyfriend are not good.
Eskia.
You should be looking.
Yes, unafaa uweje kuangalia kama huyu. Ehe, Jeni ni akura muno, ena miaka 440. Huyo sasa mwanamke anaambiwa jamaa mwenzetu aoe ako na 400, yani miaka 440. Na hiyo ni mbaya sababu jamaa alikuanga yuwa mtaka binadamu. Okay?
It's like a human loving a salad.
Wasikia namna gani? Ni kwamba kumbe jamaa kweli siku na wakati mmoja utajam na utamkura huyo bibi. Na ukweli ni kwamba hiyo itakuwa baya. Hapana. Si baba huaga ananiletea wine kila saa. Safi, cheki pale na penye jamaa utuna. Kawaida hapa jua ni kwamba hii ndio bed ya mavampire, yani jeneza. Alafu kumbe sasa ni jeneza digital. Sababu ni kwamba cheki iko na TV hapo juu. Jamaa hapa hivi kumbe anasikiza tenje, unacheki kispinje hapa. Ghafla kumbe una habari aligesi zile na babiri na ikaingia kwake Kajeni. Chuguja mambo. Kajeni kumbe kalikuwaga mtuno. Mambo vipi?
What?
Hi. Is someone called Helen there?
Yes, kuna mwanamke na jina Helen hapo. Helen ni mimi Kazaf Jo.
Crazy.
We shetani, unajua ni saa ngapi saa hii? Wazimu. Yes, na kiki akazima simu. Ehe. Sasa una habari Morio alikuja kumwamsha mshenzi. Cheki huyu naye venye uaga na tuna wewe kila.
How do I...
Sasa hii picha nitatuma aje? Cheki, eti aweje kupigwa, yani kapicha jamaa aweje kutuma kwa WhatsApp. Aha. Helen kumbe akiamka asubuhi ataweja kupata ule kafoto kenyewe kakogitha. Upande wa pili hapa nako, huyu ni mwenzetu Mr. Ken Ken mwenye namba mokumbwa sasa hivi. Morio aliweja kududa inadi akiweja kumtafuta kike atabulikanaye kwa jina Gripsy. Gripsy kumbe wa sasa hivi naye alikuwa amemwalika Ken area zenyewe hizi, sababu ni kwamba Kairetu alikuwa yuataka kuwa mwana vampire hunter. Na shaweja kusikia hivi karibuni ni kwamba kumbe sasa hivi Ken partner wake alikuwa ameiaga dunia. Aje maneno.
You what?
I bought it because, you know, you're my idol.
Sikia ni kwamba kumbe sasa jamaa we mwenyewe kumbe na kupenda zaidi ya sana, we mwenyewe kweli ndiye yule mwana vampire hunter mkali mwenye nishaweja kupata.
Oh, I came early to see how you looked.
Aha. Enyewe nilikuja mapema, kawaida ndio niliweje kukuongoza hapa.
Really?
Safi safi. Gripsy, yani Gripsy Chen.
The league and how many vampires you've killed. Nobody else has ever killed 150 vampires.
Wasikia ni kwamba kumbe huyu jamaa mwenyewe ndiye amevuja rekodi kuja kuangamiza mavampa ya 150. Ghafla kumbe ni aje? Wewe, kago yako iliweja kuanguka kidogo. Wayo! Hey, chuga bwana. Ndio hii. Hey, maundu macio wina wewe nawe unakaa kama sistangu yule mdogo. Yeah, baadaye.
Okay. As my assistant to remember,
Alright. Huku ni manyumbani mwenye na Bamokube Ken huaga wanaishi na sistake kike atabulikana na jina Helen. Alafu kumbe sasa Gripsy, sababu ni kwamba kumbe yeye mwenyewe ni best, wataweza kuwa kiishi hapa. Hii kumbe pale kanywaji wanakunywa kawaida ni damu ya vampire.
helps us fight, so it's worth it.
Sikia.
Now, the effects of the vampire blood last only one,
Ehe. Hii damu ya vampire ukikunywa huaga inakufanya uweje kuwa na nguvu ingine extra.
and you
Lakini ukiweja kukaa kwa lisali moja lazima ukunywe antidote. Kwa sababu gani? Usipokunywa antidote moja kwa moja utakuwa vampire kama wale wengine, na ukikuwa vampire already sasa kugeuka itakuwa ni shida. Kwa hivyo antidote ndiyo huaga inatumika. Kumbe kile tu aliweza kusikia antidote yenyewe inaoja kumbe kama nini, mandizi.
guys, clever, huh?
What's it made out of?
Well, it's not banana.
Sikia nduru wewe! Kumbe Helen anakuaga ni chizi, aliwaamsha wenzetu eti ni kwamba yuwapiga duru hapa, kuna rafiki mwenye amekuja. Kali ngome eno.
What?
We nini? Shetani ametoka wapi? Abokile.
Introduce you.
Gripsy Helen, Helen Gripsy. Na kumbe Gripsy mwenyewe sasa ni patina wangu. Nduru wewe! Analala kwangu. Hapana sasa jamani, aweje kubadilisha mabedroom haraka haraka. Okay? Kuja kuja tuongee.
Calm down.
Ukathi no hore.
How about you over there, me
Yes. Wewe ulale hapa na yeye aende hapa na yeye aende hapa. Hapana.
there, and you...
Okay, wewe utalala huko chini na sisi tulale huku juu. Sawa. Kio kali ngoma. Ndukamake.
Wait, in East...
Yes, kwani sister yako anakuaga chizi nini? Wacha.
She may have got a bit of a shock, but usually she's so nice.
Yeah, anakuaga mzuri sana. Nduru tena.
Now,
Neke. Anatumia mafuta yangu ya kujipaka. Ngai. Huyu ni mzuri kweli. Hey, goja goja. Hata tumia mafuta yako tena na hakuna kitu chako ataguza. Sawa, tumeelewana. Kumbe already jua ni kwamba Helen anajam sababu ni kwamba waliachana na Rogoria. Cheki. Hata Gripsy mwenyewe aliweza kuona huyu ni chizi. Cheki. Hapa hivi kumbe kunazo zenye asubuhi asubuhi, kunazo zile burugo zenye na bamo Helen alikuwaga amenunuliwa na Rogoria. Sasa hizi ni mabea, yani mabea zenyewe. Na akaweja kuona hizi cartoon zenyewe lazima aweje kuzitupa. Asije akaweja kuona, yani kuziona, anamkumbuka kumbuka Rogoria hapa. Kujeni hapa, naenda kuwatupa kwa pipa la takataka. Amejam vilivyo. Kidogo Grips na Eddie huyu alikamngware. Najua ni kwamba kumbe tangu jana hawasikizani, waache kiata Helen hataki kubonga. Alright. Vipi? Yeye mwenyewe amekuja kushughulika kwa job zake. Kawaida kumbwa sasa hivi sababu ni kwamba kweli gidhana nyakati za mausiku kuna janta kidogo. Kumbe sasa ile bea yenye na ambamo ilitupwa, Grips alipendezwa nayo. Leo ino yaterwo ki. Imetupiwa nini? Yeye na kanaonekana kasupu. Sawa.
Hey!
We, nini bana eh?
It was in the garbage.
Yes, it was in the garbage, kumaanisha ni kwamba ilikuwaga imetupwa. Hapana, nataka ikae huko. Ai, nini bana wewe? Mimi nimeiokota. Walianza kung'ang'ania. Nini? Sasa mnang'ang'ania katuni ya nini? Wacha ni ujinga. Yes, jua ni kwamba kumbe hapa hivi bado. Yeah. Ngoja. Ehe. Wote wawili hakuna mwenye na bomo kumbe sasa yu ataka kumuonyesha mwingine eti mwenyewe ni softi. Cheki. Kabia kalisonga kule juu juu. Helen ikabidi eti ni pae pae aeje kuka, yani kukaangalia. Grips kuona hivi aliweje kuona hapana. Uka. Wa, finya mtu. Neke. Kairetu aliwekwa statue akiwa juu ya hewa. Aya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 . Hii ni nini sasa? Cheki. Sarara. Okay, niguo haroka. Safi. Kako ni yangu. Niguo wauga. Rĩu ndĩrakũhũra nginya ũrĩkua. Ngoja. Kitu ni mng'ang'ano. Ehe. Walala. Uka. Waya. Yes, chenye kimeanza kama mchezo, kitu imebaki ni kama vita. Helen hataki kumuonyesha mwenzake ni soft cheki. Waya! Yes, kula kwa pipa. Sawa. Ongeka atia. Yeah, ogopa kustunya na venye kameisha. Neguo safi. Raudi walichukuliana bakora. Amini usiamini, hii vita haiishi leo. Ai. Labda iishe siku ingine. Kagua kwanza wako serious vidiangara. Ndio kumenya huko nego wakwa. Na Helen anataka yani naye Gypsy anataka kumuonyesha Helen hata yeye mwenyewe anakaelewa. Katabe. Oh oh, vita ni ya machizi wawili. Yes, wenye wanataka kuonyeshana mmoja ni mdiangara kumliko mwenzake. Twende. Na imagine vita yenyewe ni serious. Kagua. Ateke. Aiya, ngoja. Unainama nini? Kwa takalipatwa moja. Inama tena nikuonyeshe. Nitakufanya madharau ushangae. Waya! Ngoja bakora. Acha cha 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 cha. Ya wetete na imeingiano ajo. Ngoja. Alright. Eren, kumbe una habari na yeye. Lazima aweje kujilipishia venye nafanywa madharau hapa. Ehe. Ukaguonie. Waya! Kweli hawa ni machizi wawili. Watoto wenda wazimu. Twende. Ate ugo uko njuragaga. Waya, cheki wameanza kuharibu haribu kwake Ken manyumbani. Yes. Walala. Ikarike. Nikuuria. Oh oh. Makosa. Kalimwagiriwa mchanga. Yes. Umekaaje sura? Rĩu nĩ ngũkũraga. Hey, wacheni ujinga. Neke. Hapa ni kwangu mmekufanya yani arena ya kupigana ujinga ujinga hapa. Sini sister yako. Hebu cheki venye amenifanya shika. Teke. Sasa jamaa anashangaa.
Hell.
Alafu Helen, shika hapa. Pupafu kai. Oi, mniulu. Ishikari shaitani. Kweli kuwa na wanawake wawili kwa nyumba, hao ni watoto wawili uko nao. Sawa sawa, hakuna shida. Alright, zenyewe zile nyakati za usiku usiku. Jua ni kwamba kube kwa kile kikosi cha mavampire nao wanamtafuta huyu kijana na jina Kazaf. Kidogo Kazaf kube wa sasa aliweja kukorogewa simu na Helen, na kube wa sasa Muri akaweja kufurahia sana venye na ambamo kube amepata nafasi ya kuja kuboga na Kairetu. Chunguja wa sasa kube ni aje Helen ako ni kajoko pai kanataka kawaida kaweje kumjua huyu jamaa zaidi, na kakaweja kumuonyesha ni kwamba at least wataweja kupata kuongea ndio wajuane zaidi. Alafu Morio akamu hapo kesho gidhana nyakati za mchana. Jambo na lenye na ambamo litakuwa gumu sana kwake mwanaume, sababu ye mwenyewe ni mwana vampire, na wana vampire huaga hawatembei sana sana kwa mji, yani kube huaga hata hawatembei kwa mwangaza sana sana kwa jua. Cheki, leo nakwambia ilikuwaga ni siku ya furaha kwake Kazaf. Yes, anaradarada tu Ruiz hapa kaweja kujua vizuri mambo itakuwa ni noma. Wanachati kwa simu tu, wa mamina ndiye huyu na wamugui wake ana yani anayumba yumba tu mdogo mdogo jamaa, na yeye kawaida ako na kabaiki kamguu mmoja anapiga dira upande wa pili.
Okay, I'll see you at midday.
I will see you at midday. Ati wauga atia?
Did you say midday?
Did you say midday? Ndio.
Sun, sir.
Sababu ya jua nayo. Ate jua. Kwani jua unanga inafanya nini? Mavampa yanajua, jamaa ukitokelezea tu kwa jua, moja kwa moja wewe mwenyewe utakuwa jivu. Chaguo ni lako.
I can't.
Either uchague mapenzi ama kifo. Wazi. Kumbe kidhana wakati wenyewe. Sasa hivi una habari nini? Ken na ndiye huyu wakiwa na kike wetu Gipsy. Walikata kauli ni kuja kuingia hapa kwa ngoma fulani. Wacheki nini? Walala, Reminisce, ngoma ilikuwaga imebaba vilivyo. Kumbe kidhana wakati wenyewe kule Reminisce, already kuna vampire mwenye na bamu ana dance dance na mamanzi hapa. Cheki. Na kumbe vizuri ni kwamba Ken akaweja kujua hawa mamanzi kuisha, yani mwisho wa mambo wataweja kuwa chakula chake huyu mwana vampire. Kidogo mara moja kumbe walikata kauli kuja kumfuata chizi. Ruga ikawa namna gani already toiletu ndio utu sasa tunasosiwa. Ghafla kachagiri kuja kumuona mwenzetu, hakuna mwana vampire mwenye hamjui mwenzetu Ken. Cheki. Faster faster biu biu. Cheki faramanga ndiye huyo wewe mbuga. Haha. Na ikabidi chizi mtaani kweli ni aweje kujipa shughuli. Cheki. Kweli huyo si binadamu ni mnyama. Kagua. Hey. Na Muri akashangaa. Ai, hapa kuna noma.
Sometimes you win, and sometimes you lose.
A vampire like that won't be hard to find.
Yes, a vampire like that won't be hard to find. Yes, najua vizuri kuweja kuwawida hawa wajiga. Huyo sasa mwana vampire ameonekana ni kama mashinari fulani mwenye na abamo ametumwa. Kulingana na news venye na abamo kulikuwaga kwasemekana, wana royal family waliweja kuuawa na huyu jagiri na jina Cyrus. Chunguja sasa, na kulingana na venye na abamo kumbe kilichokuwa ni utamaduni wa mavampire, sana sana huyu Cyrus alikuwaga yuataka ni aweje kupata nguvu zote za wale maprince wakiwa watano. Alikuwaga na washika kamoja kamoja, anawang'oa kaburugo kenye na abamo kalikuwaga kanakaa kama kajiwe, tu prince tu wenyewe tunakufa. Sasa una habari kuna mwana prince mmoja mwenye amebakia mwenyewe na kumbe sasa yuaonekana yuko hapa side za Hong Kong. Na kumbe sasa ndio kafara yake Faramangai iweje kutimika, already itaweje kubaki ya kwamba amempata Kazaf, kisha kunayo kafara na yenye namba mopali iweje kufanya wa kuendelea.
Day
Kazaf na ndiye huyu kumbe kidhaa.
for this book. I think it's called Day for Night.
Day for night.
Right. Kunacho hichi kijitabu chenye namba mauaga kinatambulika kwa jina Day, yani Day for Night. Inakuwaga kumbe ni kama diary ya mavampire.
Greatest treasure.
Ehe.
We must never let it out of our sight.
Wasikia namna gani kijitabu chenyewe ni cha familia, na ukweli ni kwamba kumbe Kazaf aliweje kuonyeshwa sije akaweje kukitoa ama akaweje yani kuondoka bali nacho.
I can't hurt.
Kulingana na mwenzetu kumbe sasa hivi yuajua ile story yote. Already wale maprince wote wakiweja kuiaga dunia, Ruiz atakuwa kumbe na mpango wa kuhakikisha ni kwamba kweli ashaweja kufungua ile, yani ile diary ya mavampire kupitia kule kwa zile nguvu za wale washenzi.
This print.
Wakajua vizuri sasa huyu jamaa mmoja ndiye amesalia na ni lazima waweje kumtafuta kabla kumbe ni aweje kupatikana na wale mavampire wengine. Safi.
What if it?
Nikeweciria tuli umuthi.
You
Ukweli na uhakika sasa kumbe una habari Ruiz naye angaliweje kumwachilia Kazaf aweje kuondoka kesho mchana kama jamaa mwenyewe hana kiga. Sasa ni kiga anaudiwa. Na kumbe hii kiga haikuja kufanya kazi miaka 300 iliyoweza kupita. Kawaida kuna fara fulani mmoja miongoni mwa wenye wa wale mavampire alikuwaga yuataka kutembea mchana. Sasa kulingana kumbe sasa na formula, unaongeza tu maji kidogo, alafu yes kachanga kiasi, unakoroga koroga, ehe, oil kimpango, cheki
Olive oil. And sweet potassium.
potassium kiasi, tunaelewana?
Learning.
Na uangalie vizuri, kisha bas mafuta ya kibo. Imagine. Na hii kitu inafanya kazi. Ndio tunajaribu. Na kumbe Kazaf aliuliza, wewe ushaiwaje kujipaka? Kujipaka ndio, lakini sasa kuondoka, yani kuchomoka kwa jua hapana. Kwa hivyo sasa we mwenyewe ndio utakuwa test. Imagine unakoroga, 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 unaiweka kwa jua.
long.
Years.
A millennia.
Wasikia nini? Ukiweka kwa jua, unaiweka kwa jua kwa miaka 100. Atiriri, hii kitu lazima nijipake kesho, si ndio? Ndio nakukorogea. Alafu sawa, we mwenyewe itakuwa na muda kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
Well, I am.
Kwa hivyo ni muonane na kairetu kidogo area pahali penye kule kwa beach. Cheki we Helen nenie cheki jamaa venye na bamo yuko mundu kai wagwa kugiuka, kwani waga unafanya kazi ya hoteli? Hapana, na nikewe na ulimo muingi kawekira atia? Sasa jamaa mwenyewe jua ni kwamba amejipaka sasa ile mkorogo yake Ruiz. Alafu cheki venye kanatembea. Ati tunaenda wapi? Kawaida kumbe kulikuwaga na harusi ya best yake kike wetu hapa Helen, jamaa tambulika naye kwa jina Jackie.
Na sasa Jackie alikuwaga yuamuoa kike fulani mwenye na ambapo alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale walevi hatari sana. Kwa hivyo Supu bado jua ni kwamba hajajua huu mshenzi mwenyewe mwanaume mwenyewe kube ni mmoja miongoni mwa mavampire. Wikirite atia ta mwana? Hapana, ndari na mũrimũ kuma ndĩ mũnini. Ũguo njĩragwo ndĩhake maguta mũthenya. Cheki waliduda kule kwa nini? Yes.
We're late. It's his fault. He's going to a fancy dress party later.
Yeah, sorry.
And you are? Oh. Where are Ivy and Jack?
Yes.
Oh.
Ni Laura, kawaida harusi imeendelea. Safi, ikasemekana harusi bado haijaanza.
No.
Safi, una habari sasa ni aje wanaingia kwa yani kwa harusi hata hawajui. Eh, Jackie. Wewe mimi si Jackie, mimi ni babake Jackie. Kumaanisha ni kwamba mwanangu nasikia namuoa mlevi, lakini sawa. Jackie ndiye huyu alikamu.
The grown.
Jackie, iko nini sawa? Tunasikia unamuoa Laura, ndio.
I never thought I'd be so nervous. Calm down.
Umuthi ndi mumaku. Ona ningĩhikia nyũkwa noguo ndarĩ mũmaku. Koguo rĩ, ũmĩrĩria mũthenya nĩ waku ũkĩhĩ.
Talk.
Jeni.
But
Yes, leo ndio utakuwa mzee. Sawa sawa.
into the crowd.
Alright. Kumbe kidhana wakati wenyewe Jackie aliweza kuonyeshwa bibi yako already ni mlevi. Ate bibi yako ni mlevi tayari. Ngoja ngoja. Bio bio wa sasa Jackie niende kawaida kuja kumkanya bibi yake asilewe kabla, yani kabla waoane. Aha.
So
Hawa na wao. He? Nikio unaki yake ilo. Ati kunaendaje Mike? Kumbe kafra aliweza kumpata Laura ni wa munyota. Cheki. Magai magai nake wanie. Already kaile tu ni mlevi tayari. Amekunywa glasi kama sita hivi tayari. Neke na wanataka wacheze game nyingine bado sasa ya kushindana kukunywa. Twende twende. Yes. Ateke. Ndirakuruta kwanyu uke unyarire ngoja. Hakunywi kitu ingine. Hii ni baya.
Oh.
Kumbe kaile tukuja kusikia kunywa kitu ingine. Ngoja. Already hapa hivi kumbe kunayo pete yenye na ambamo Jackie alikuwaga amemwahidi Laura atambaia. Na pete yenyewe ilikuwaga ni ya goro wacha. Akampatia jamaa na jina Mikey aweje kuiweka. Kumbe Mikey na yeye ni besti lakini ameipoteza ile pete. Ehe. Oka, twambe twarĩrĩrie ũhoro wa pete ĩyo ĩrarĩrĩrio uka. Uka mũndũ. Jackie yani alivutwa kando.
Jack, we've been friends forever.
Jackie, tumekuwa mabesti tangu utotoni, si ndio?
Introduced you to
Yes, na mimi ndio niliweza kukufanya introduction kwa Laura. Ndio, hata mimi nilifurahia kufanyiwa introduction. Lakini sasa kunalo jambo lenye nataka kukuambia kinaga ubaga.
small.
Jambo gani?
Same.
Yeah?
Well,
Jambo lenye na ambamo naweza nikakukosea. Alafu jamaa usiniude. Usinivunje. Pete nimepotea. Ai, unacheza? Ati sichezi, ilipotea juzi. Na kumbe kajamaa kamekula pesa we. Nikuwa kuwapatia na mwele ngoja. Lakini hutie the mundu. Pete umepoteza wapi?
I give it to you.
Yes, kumbe kaliuza sababu ilikuwaga ni ya goro. Kakaiuza half price na already kakakula do.
I'm sorry.
Nirorire, pole. Yes, lakini kumbe ni aje Mike alikuwaga anajua Jackie hapa hivi atamsikiza.
Don't you?
Gecarie kindu. Tafuta chochote chenye na bamo kumbe sasa nitamvisha bibi yangu. Githana wakati wa harusi. Nikio urakibora, nduraigua nirorire. Sina kitu. Wacha ujinga. Magai magai wewe robe rokure nginya urikua gukue kuku. Wazi. Hapa nako kumbe Helen amefurahia akona boyfriend yake. Kuja nini wafanye intro? Yes, tupigwe kapicha kamoja na vampire hatokeagi kwa picha. Kwa hivyo hapo kutakuwa blank. Oi, kaza funa kwambia ako na shida. Hii picha nayo waseka ni vizuri ka familia. Sawa. Ehe, mwenzetu kumbe aliweja kuona hii. Kumbe maisha ya mchana inakuwaga ya raha hivi ukamudu. Sasa chakula kilikuwaga ni sare hapa. Najua ni kwamba kumbe sasa Helen kwa kukula huwaga hataki mchezo. Manze chukua chenye unataka. Yes.
On, it's free.
Msosi wote ni yani ni sare. Jamaa ujua ni kwamba huwaga yuwa kunywa damu akikula hizi anaanza kuguruma tumbo. Mwathani ngũrĩ yake. Yes, alidai ni kwamba nitakula ndizi. Hey, Helen akaweja kuelewa ni kwamba kama unapenda ndizi ni kumaanisha ni kwamba tutabeba zote.
If you like bananas, all these.
You like bananas? Yes, we are taking all of this.
3,
Ni sare. Cheki. Jamaa sasa akasukumililwa maya, yani akasukumililwa kumbe ni aje?
6. You lost it. Oh my God, does she know?
Oh my God, does she know?
Please.
Mama ndizi hapa kwa fujo. Kidhana wakati wenyewe.
Me and
Safi na harusi ikaweja kuanza. Kairetu hapa Laura already ni mlevi. Mikey bado hajapata pete. Iko pete kihiki. Iko wapi pete? Bado cheki mlevi. Une wa munyota Jehova. Une urahika.
it's with greatest joy and happiness.
Ehe. Wazi?
Jackie presents the ring.
Yes, Jackie aweje kuleta hiyo pete Ngai. Tunapatiana nini? Si jamaa at least hata ungeleta kipuri kidogo, leta hii. Jamaa pahali na penye pete ilitolewa, hapakuwa pamepakwa rangi. Cheki haya. Kaiheire. We Jackie, we niki tumia hii alafu mtanirudishia baadaye. Shika. Kumbe hii ni pete ya vampire. Eh, inaonekana njegega. Sawa. Hebu Isha, yenye uliniambia ni dhahabu cheki. Jackie anajua hii ni vita. Maka iguhurwo nginya ndirikua ni mundu muka. Kaiye. Unaniletea kipepeo. Hii sasa ni pete aina gani? Ng'ara hiyo kwanza. Oriji ilipotea. Mr.
The real one.
Ehe. Mbona unifanyie hivi? Safi nikidhana wakati wa kanywaji kike kwa kiruru. Woi, maskini ni nambari moja cheki. Sasa una habari mwenzetu hataki akunywe sababu anaelewa already kike ni mlevi. Walianza kumbadilisha no. Leta hii. Hiyo ikapigwa zipu. Mzee akashangaa mwathani. Ekare wa munyoto urahikirio guku. Leta sasa ya Jackie hata kike hata nayo hiyo ataka kung'ang'ania akunywe. Cheki Jackie na iziba pale vikumbe kwa mdu, yani kwa mkono wake. Itiririe reke nywe kindu. Kai nitalia leta pombe. Hey, mkono unaoja pombe. Anaramba. Ngai. Mwathani rehe no. Kuisha.
Leave me out of your mouth.
Wewe niko okete. Oh, pole. Ni siku yako ya harusi. Yeah.
Don't marry him.
Oh, usimuoe. Niko hapa Karudo nioe. Oh, Karudo. Ndakwira tiri Karudo. Utakuja kuniharibia na kuambia utakuja kuniharibia harusi. Cheki. Ni mimi. Kwatakai. Wa. Ha! One touch. We! Cheza na Rora ukufe. Mimi ni wa Jackie damu. Mzee akaelewa Yesaya. Waya kai poleni wazazi. Jackie ni kiara. Hapo hapo ndio baba. Leo na niyenywe. Kareke. Sarara. Manze manze we ni wangu. Sasa dhana nyakati za jioni ilifika saa 10 jamaa na waka kule kwa ng'ong'o akiondoka. Cheki ni kama karoli manze pale vikumbe kana panda mlima. Kai mtu ni ratogoro rirwo ni raia. Ate unawaka Ngai. Mwathani ndirahea ndima. Kumbe already ni ile kemikali imeisha, yani imeisha nguvu. Wazi. Mpaka sasa ziliweje kuwafikia zile nyakati za mausiku usiku jua kawaida kwake vampire at least ndio kuna kuaga kuzuri. Hapa nako tizama. Ken wakiwa na Gypsy. Ukweli ni kwamba kumbe wa sasa wametulia tulia, lakini kumbe kairetu hapa hivi anamfanya msoro jamaa. Unafanya usoro nini?
I think you're attractive.
I think you are charming. Na ukasikia ni kwamba Mori aliweja kuapa hata hajampenda kike mwenye na bamo kweli ni patina wake, sababu wote miongoni mwa wenye wamekuwa nao mapatina sita wamekufa.
Let me ask, why you call me your idol?
Well, a long time.
Mbona ukapendezwa na mimi? Kike aliunda plani yake haraka.
So I swore
Wazazi wake miaka iliyoweja kupita waliangamizwa na vampire, kwa hivyo akaweja kuamua ni kwamba atakuja kuua mavampire, lakini sasa mwenzetu ndiye mtu mzuri wa kuja kumfunza.
me to do it.
Ehe. Na huo ni uongo.
Did you like it?
Umeelewa hiyo story yangu? Umeipenda? Eh?
If you want, I'll tell you the truth.
Yes, if you want it I will tell you the truth. Niambie basi.
I just wanted to be your girlfriend.
I just want to be your girlfriend. Rĩu nĩ hĩndĩ wanyua bangi we. Eh? Jamaa, we ni msupu. We tiga bangi. Hey.
All your other partners thought that you were a real sensitive guy.
Yes, na nishaweja kusikia jamaa unakuaga na bahati mbaya sana na mapatina wako. Ghafla ndio hawa mapopo wamekuja, kumbe hiyo ni kumaanisha ni kwamba ule baba anakuambia ni kudianga na cheki, kumbe ni wale wa, yani wale waragai. Leta kawaida, kumbe sasa kale kanywaji safi, jua hii sasa ni damu ya vampire, na ile damu ya vampire ni inakaa kwa lisali moja, alafu isipokaa kwa lisali moja kabla ukunywa antidote, hata wewe mwenyewe unaweza geuka kuwa mwana vampire. Cheki Morio, sasa ni kung'ang'ana na wale washenzi, kuwatoa bio bio. Vipi mambo? Wayagai alishikwa Aruvayo, Aruvayo mwenyewe. Sasa huyu nakuambia kumbe ni mtoto wa Igo, hatari kubwa. Cheki ya kareke. Mwenzetu akaelewa kumbe Aruvayo si hivi hivi. Ngoja ngoja, wa wa wa, ateke hata kama unapanga jamaa, hakuna penye unanipeleka walala. Morio nikakwambia kumbe si mchezo, lakini utu tu vampire na tucheki tunakuaga ni tuingine tudiangara zaidi ya mbele walala. Alright. Eh, ndio kanaumana. Safi, tuangaliane mchenzi wewe. Kareke. Waya. Haha, waya baba. Hey, jamaa yuwa kuja kujwa manze hata yeye mwenyewe ashangaa. Ewe, kula chuma, acha ujinga. Unapanua panuaje mdomo hapa kama faramanga. Ngoja ngoja. Pokea. Raudi kalipatikana moja. Kamujiga kakaweja kuelewa lazima kaweja kubadilisha yani plani. He, hapa unahitajika formula mpya. Morio, tuende. Kalianza kubigirika, mwanaume akaweja kuona upuzi. Gutire harai ungethie. Kalianza kuhepa. Vipi maskini, kumbe una habari ile silaha ya mwenzetu bado ni kamba. Wa wa, chaki. Manzai bingirisha upande wa pili kwa shingo kwa wapi kisha Alfayo wewe kalishikwa mguu. Harurukia hebu na guku muguruki uyu. Kuja hapa tena. Sasa Alfayo akaweja kuelewa woi. Kakifika chini, raudi hii haitaweja kuwa ni mchezo. Cheki morio ni kukavuta vuta. Oka, kuja sasa manze. Karibia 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 baba. Yes, nakwambia sasa utakufa kama mwizi wewe. Kagua sorora manze ni aje aje kalianza kufunganishwa. Waya baba. Yeah! Hii ni baya. Manze tiga kungoja ũguo amani. Waya wawa. Kisha yes haya. Kakatupwa kando. Kamebakishiwa tu kumbe sasa kuja kudugwa na sword. Cheki. Wacha nifanye maajabu. Cheki kike alikuja kuharibia. Waya! Akamgonga mwenzetu maskini wa Kazirai wote wawili. Alfayo akapata nafasi. Ha! Faster faster. Wewe. Manze manze, ukipata nafasi wewe. Yeah, hey. Cheki, kanyaga kubwa kubwa na ni upande wa pili kule juu juu mwa ghorofa. Fire! Kwisha. Hey. Ni arora ntomokore tigorimo. Ameishia wazimu.
It got away! It's gone!
Ni ulimo wake.
You think?
Yes, amekwenda. Faramanga. Leta hiyo antidote ama nigeuke nianze kuwa mwana vampire nitakukula ushangae. Wazimu.
Here it is.
Shika hapa, kumbe hata kaile tunaye alikuwaga na yake. Muri hapa hivi kumbe ni kukunywa, akasikia kumbe yake ilikuwaga imewekwa madizi kiasi. Yeah. Cheki kaile tunaye kukunywa kawaida. Eh? Umesikiaje? Umeniwekea madizi nini?
I did.
Pole sana sikupenda kwangu. Hai, andũ hatire mwathani ni mandizi. Eh? Right.
We're all...
Kule manyumbani nako sasa hivi. Ruga namna gani kumbe cheki mavampa ya jaro zenye uaga wanatulia. Lakini kumbe kwa wiki moja, yani pale kwa siku mbili hawajaletewa ile damu uaga wanakunywa. Sasa kuna shida sababu wako na njaa. Na ukweli ni kwamba kumbe Luisa anamuonyesha ita kale kaile tukako ka girlfriend tukakunywe damu biu biu. Yes, ghafla kasimu kalikoroga. Mũriũ namna gani?
Right.
Helen akamuonyesha ni kwamba this time waweje kuandamana moja kwa moja, kumbe yuko area zenyewe hizi. Cheki.
How come you knew?
Hey, ukajuaje ni naishi hapa kwa kanisa? Hapana, si nilikufuata.
Oh.
Waga unafuata maboyfriend wako wote, hata ndio unatupwa wanarogoria wewe. Hapana, ni wewe tu. Haya.
Can I ask why you live in a church?
Na niulize, waga unaishi kwa kanisa kwani wewe jamani pastor nini? Nikakupikia. Yes, nikaelewa unapenda madizi. Hiyo ni kumaanisha kwamba yes, shikilia hapa. Yeye mara ile kule wewe. Chunga sana una. Ayo! Kumbe jamaa kako na njaa hapa Luis. Hata yeye mwenyewe kunywa kula keki za madizi na uache ujinga. Ah, mimi nasikia kula damu. Cheki. Kairetu aliletwa kwa rumu ya mwenzetu. Ehe. Nduru wewe! Nini? Mbona unaishi kwa jeneza? Hapana.
Why do you sleep in a coffin?
Oh. Well, it's a family business.
Yes, it is a family business. Hii ni watengenezaji wa majeneza nambari moja, kwa hivyo mimi huwaga na raha kwa moja. Hey, hiyo ni biashara mofa ya. Alafu iko aje hii? Uwaga unalala hapa ndani hapa sasa ndio bedroom yako eh, ndio hapa. Imagine. Ehe. Moja mbili, jeneza fuguka. Kai. Imagine. Kairetu akapenda. Hii. Na hii ni jaro poa. Naweza ingia ndani ni tune. Sawa, utaelewa hili ni jeneza digital. Kawaida, cheki. Piga makofi, linajifunga. Mofaya. Sasa kule ndani, malights. Here. Kaya kuima ikalire wega gukira mundu wi muoyo. Haiya, imagine iko na tere, iko na maufa hapa, unaweza sikiza rhythms, alafu
How about some cake I make?
na ile keki ni yenye nimekutengenezea, ti keki yenye umenitengenezea. Kumbe sasa hii keki kairetu ameitengeneza na ile antidote ya mwenzetu, na ndiye akabadilisha akaweja kuweka kule kwa kale kachupa madizi. Sasa cheki Murio naye anakuja kuja kuangalia antidote. Makosa sababu yake ilikuwaka kumbe sasa si antidote imewekwa madizi. Kai kwa gutulia. Ngoja. Fasta fasta, kumbe una habari nini? Kairetu Gypsy hapa akaweja kushangaa. Najua ni kwamba kumbe jamaa akigeuka inakuwaga hakuna plan B. Lazima muue. Cheki. Kumbe hapa wakapata zile makeki. Na already kumbe sasa zile queen cake zenyewe ndio zilikuwaga zimeundwa na ile dawa. Cheki. Ndukirie dawa rĩcio nĩ ndĩraigua harĩa ĩranungĩra no ndiramenya kana nĩ keki kana nĩ kĩ. Cheki.
Gypsy, take it.
Yes, you should take it. Nikigeuka mara 30 30 hata usifikirie mara mbili niue. Imagine. Alright. Kula keki sasa. Yes, antidote iko hapa, lakini jamaa labda akule hizi keki zote. Cheki, kula hii na hii pamoja. Yes, rĩu nĩ ĩrĩkũ njega?
Oh, kairetu kumbe ni aje kuangalia cheki jamaa ashaanza kugeuka na kuwa na tabia za vampire. Yeah.
Annie there?
Waigua atia? Kuitwo tumaji. Niko sawa, niko sawa. Yeah.
Drink.
Niko poa. Tumaji sasa kumbe ni yapatiwe. Wololo. Yes, ndio antidote inafanya kazi lakini sasa inafanya kazi pole pole. Kajicho kamoja kalianza kugeuka na kamsangili kakatokelezea. Ohana atia? Ndimweka. Ya, kiki akaweja kuelewa hapa. Sasa hii ni daga aweje kuika, yani kukaa nayo study by. Kaiye. Kajamaa venye kanazidi kukura, yani ndio kanazidi kuharibiwa. Leka kike. Yes. Hey! Sikia kunywa damu juu. Yeah. Uko hapa? Ui, ui. Ziko wapi hizi keki? Leta, leta. Kumbe Gypsy hajaiona hivi. Mwathani ile nĩngũmĩũraga. Ai. Ya, leta keki. Oh. Nilikuwa naitisha damu lakini leta keki. Yes, nikigeuka tu mara moja, ukiona saini moja unaniua. Kuna saini yote umeona? Kairetu sasa ameanza kuingiza njeve. Aiya! Vipi? Mauri ameanza kuwa wazimu. Cheki. Sarara. Sasa Gypsy hapa akaweja kuona hakuna cha yani cha kuzuilia. Kai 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 wewe nitakuua. Goja goja. Yayo. Hii ni paka. Kaa huko ndugu. Wa, kuja wewe. Yes, shika, yani shika machungwa. Ngũkwekera gĩothe. Acha, ndirenda kĩndũ kĩrũrũ. Kĩrĩa nyanya, acha, ĩno ndĩrarumĩka. Ya. Nini hiyo? Nini hiyo? Ya, hiyo inaoja poa. Leta ingine. Wa, kwenda pale kumbe. Sasa kairetu manze pale hivi ni aje? Yes, aliumwa kibahati mbaya. Kuumwa jamaa akasikia kadamu juu. Ako kadamu nako juu. Kako sawa. Yeah. Kako wapi? Kuangalia damu yake kwa kidole chake mami. Cheki. Ya. Ndio hii. Iko hapa. Leta. Iko hapa. Leta. Iko hapa. Hey! Ya! Akatupa pale tone la damu kule kwa kioo. Kanyambe njugurike neno. Gutie kindu kirora thiku ici. Yeah. Ramba ramba haraka haraka. Kama mia kaelewa hapa sasa. Hata akipiga duru majirani hata kuja. Yeye mwenyewe kumbe ndiye tegemeo. Jamani aje aje. Hey, amekuwa kitumba kwenda kuchukua suodi. Makosa maskini jamaa anamuonyesha leta kidole. Leta kidole chenyewe. Na utasosiwa hapa ukifikiria kitu ni jokes. Wacha wacha. Ikare gani? Hey, mwanaume amegeuka kabisa huyu. Hey, manzi inaonja poa juu. Wacha gemo. Umegonga vampire vidiangara. Gafra na kasupu sasa akakuwa serious. Hey, ni achukue suodi raudi. We, gukuraga. Nitakuangamiza. Kuwa mimi. Ya, kwenda kuduka jamaa. Makosa kumbe sasa antidote iliweja kuwa imefanya kazi na mwanaume akarudi fomu. Bahati. Lakini alikuwaga amemduka kiasi kule kifuani. Hiyo ndio tafash. Cheki tena nikumfanyia huduma ya kwanza, akiweja kumuonyesha uishe jamaa usidedi manze pale vini nilikuwaga na kupenda, singekuua sababu ni kwamba kumbe jamani nilikuwaga na kuchukia. Hebu ona sasa manze usikufe. Ehe,
I'll work much harder.
eskia
Listen to you. And I promise I'll never fight with your sister again.
Walala
Stay alive.
manze zamani aje ishi tu sidedi.
Don't die.
Aha,
Listen to me. I love you.
nakupenda pia. Sasa kusikia hiyo mwanaume akafungua macho. Ndakwira mwire ni mbudi ngoro leo haraihu. Siwezi kufa leo.
I'm okay.
I'm okay, lakini
But I couldn't hear you.
sikukusikia kwa lolote lenye ukasema. Lakini kumbe Morio amedhimira, sababu ni kwamba amesikia kila kitu. Tunadaiaje? Nakusho sikusikia chenye ukasema, lakini niko saa siwezi dedi leo, labda siku ingine. Mimi nikaa ngumu, siwezi kufa hivi hivi. Asanti, umenifurahisha. Lakini kumbe Morio naye hapa, yani kairetu aliojua kumshow vipi, na mimi nitakaa na wewe hapa mpaka githano wakati utakapoja kusikia nafuu. Wazi. Vampire na mpenzi wake kairetu na niaweje kupata kuchomoka chomoka ni asaje? Si kesho nayo, lakini sasa tutapatana mwendo wa saa 2.
Come.
Yeah. Tunga hiyo.
Allowed that I liked it.
That is not allowed. But I liked it.
Me to
Poa, baadaye kesho. Yeah. Yes. Morio naye kubwa sasa at least hapa ni yani aliweza kuyafungua macho yake, yuazidi kusikia nafuu kusorora. Kumbe Gypsy hajaenda. Cheki, amelala tu hapa karibu na yeye. Wadadake.
Hey. What you said, I did hear it.
Chenye ukasema nikasikia kila kitu. Ah, kairetu akaridhika, sasa naweza lala. Woi, kai damu hakuna. Tutaanza kukula watu leta hata hii. Hakuna tone hata moja inatokelezea. Kumbe sasa yule kairetu landlord, yani yule broker alikuja. We unafaa usaini. Basi nituona gya kulia. Ngoja. Alimkujia sasa jamaa wetu na akaweja kumuonyesha sasa, mimi nitamshika ni muume bite ya kwanza, alafu sasa na wewe pale hivi ukuje ukunywe damu mara that that.
I'll tell you again. I won't kill anyone.
I won't kill anyone. Sasa nimekuambia mara ya 100 na yani 150. Kwa hivyo wacha ujinga. Mundu huyu thakame no thakame, hata yenye uwaga unaletewa kwa chupa bado ni damu ya binadamu, na uwagi unajua pahali uwaga inatoka. Kumaanisha nini?
Forget that.
Ehe. We hutaua.
Now you move with the times.
Ehe.
For the last time.
For the last time, tafadhali.
Doing it.
I am not doing it. Guy, tuhute nginya tugakua. Sasa kumbe una habari vipi? Mori aliweja kuona ai njaa yake imezidi, na ukweli ni kwamba mambo yatakuwa ni tofauti. Asi kuna wakati kairitu wake atakuja kumtembelea, njaa imzidi jamaa yani amuangamize kike. Ilibidi sasa amemuita kike Helen hapa, na zaidi ya sana this time aweje kumuelezea chenye na ambamo kinatendeka. Mambo namna gani? Umeniita haraka haraka, kwani kumeendaje jamaa?
Hey.
Hello, umenikasirikia nini? Nimekuja nikwambie mimi ni nani. Aha, hebu niangalie kwanza.
Turning around, looking me in the eye.
Yes, look at me in the eye ndio unidanganye nielewe.
I'm not a human.
I'm not a human.
Fire.
I am a vampire. Igua ngui.
That?
Wachanga ujinga. Sasa unasikianga venye vijana mnakuanga na njaro za yaani za kutupa mamanzi. Wow!
Look.
Hebu cheki hizo macho.
Yeah.
Ndio, macho ni za blue. Kwani
Oh my God. You have blue eyes.
you have blue eyes.
Point.
Alafu cheki msangili nayo.
Stop yelling!
Wacha ujinga.
It's your blood!
Yaani uoni, mimi nataka damu yako. Kairetu akamuonyesha sawa, si niko hapa kula mimi. Kwani? Ah, hata mimi naweza kuwa vampire. Cheki sasa kairetu alimuuma jamaa. Tika alimo. Funda. Unasikia mimi mwenyewe ni mula watu alafu hapa unanikula. Hiyo kali shaitani.
This is about you're dumping me, aren't
You are dumping me. Sasa ni jaro za kunitupa? Hapana, si jaro za kukutupa. We ni kairetu mzuri na ukweli siwezi taka kukutupa. Yes, yani hata sasa badala ya kukutupa siwezi taka kukukula. Hey, hii ni baya.
you? Get it.
Yes, sasa nimeelewa.
You're sassy, right?
Alafu we mwenyewe ati we ni vampire. Na unajua bro yangu na yeye huanga na anawainda mavampire. Hiyo nao ni mbaya. Vipi? Kasupu. Kumbe asiwe na habari hata jamaa tu kweli hajabakisha nguvu zozote, sababu hata zile madizi aliletewa zenyewe hazikuweza kusaidia. Morio ana njaa ya siku tatu na ni any time hata anaweza kaanguka hapa. Bila damu hakuna chochote ama lolote lingine unaweza ukamfanyia mwanaume. Ehe. Sasa Helen alishangaa, sawa. We ni vampire sikatai.
A nice girl.
Yes, you are a nice girl. Na ukweli ni kwamba kumbe sitaki kweli ukioja kujihusisha na hii story. Ala?
Hey!
Pu, kalianguka. Neke!
What's going
Iko nini tena? Eyo.
I'm starving.
Manze njaa.
Blood.
Njaa nayo sijakula kwa siku tatu. Sasa una habari kiki aliweja kumuonyesha kuja.
Doing.
Kindu no mwene muhoi ahoe. Jeni, ona ũngĩgakua ng'unda rĩ, ndũkanorio ũkĩũrio nĩ mũndũ. Cheki. Sasa kumbe ilibidi ni wachomoke. Cheki wale mapopo. Jua hawa kawaida ni wale mashinari wake yule kauzi na jina Louis. Yes, yani Cyrus. Aliweza kumleta hapa kwa hosi upande wa Kijabe Hospital, akamuonyesha ni aje, ngoja sasa. Hey! Na ujilinde tena ujichunge, siwezi taka kumbe kusikia umebambwa wazi kabisa. Sasa Kasupuna yeye alikata kauli ni kuja kudunda area haswa mpaka pahali na penye damu huwaga inawekwa. Ehe, room 134 bio bio. Wa sasa kumbe ni aweje kududa inadi, kumbe kufika gidhaa akaweja kupata woishe kule kwa ile rumu ya damu kumefunga fungwa. Gidhana wakati wenyewe kumbe cheki already hapa hivi wale mavampire nao walikuwaga na haja na huyu kijana waweje kumteka nyara Kazaf, kisha na maana wampeleke mdosi wao. Kumbe gidhana wakati wenyewe Nyathira naye alikuwaga hapa ndiye huwaga anafuga fuga usiku. Cheki mambo. Kairetu wetu akaweja kutegea tegea na aweje kuona kana kwamba kumbe ataweja kupata chochote kutoka kwake huyu Nas. Cheki Nas naye kumbe sasa kuja kuangalia akaona hizi zile damu amebeba amebakisha moja u negative akaiendea. Alright, umeendea u negative, hata hii AB hautaipata. Cheki. Oh. Alright. Aha. Iko wapi hiyo AB alikuwaga nayo? Kwanza kumbe this time hapa kusorora akaweza kupata hata ni zaidi ya chakula chenye jamaa wangu anahitaji jo. Walan hapo hapo.
Wewe sema poa poa, utapatikana. Githana wakati wenyewe jamaa alianza kusikia popo na akaweja kuelewa vizuri kama hao ni popo already hapa hivi kuna hatari. Ni asa jechali yangu. Yes, utakunywa hii.
Wrong. We have to go.
Yes, we have to leave. Neke nige.
Can you hear that?
Yes, do you hear that?
Bats, I think.
But I think hao ni popo, na ni kumaanisha ni kwamba kumbe kama ni popo, make sure ni kwamba kumbe sasa tumeondoka. Hao si popo kawaida, kumbe una habari ni wale mavampire. Cheki maneno. Ilibidi kumbe sasa ni walichomoka chomoka, kairetu akaweja kuelewa already kuna hatari. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe hawako wamekosea waishe maskini, kumbe ile damu iliyoweza kuanguka. Na pale na penye kaanguka wacheki already elevator na lola nataka kujifunga. Uishe maskini hapa hivi kumbe alikataka ulinikoja kumwachilia jamaa chomokange pale na yeye aweje kurudia ile damu ghafla. Cheki manzi hapa hivi kumbe aliona getua akikanyaga kubwa kubwa anamkujia. Wololo Morio naye kumbwa sasa atilita kudunda inadi. Ghafla getua dhinaye manze pale bio cheki venye yuwa kanyaga kubwa kubwa yuwa kamapa unyo unyo. Ghafla ghafla woi kalitekwa. Makosa maskini tena kairetu upande wa pili. Lo, elevator ikajifunga hata kabla kumbe na weje kumpatia ile chali yake ile damu. Tafash wala la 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 la. Na fara mangana kamkamu hapa hivi tena wagwa. Vipi? Sana sana jamaa kaja kufungua ule mlango. Kisha na maana manze pale vi kumbe ni aje aje funga mlango wa elevator kabla kaumane wagwa. Finyilia wo ikadamu tena maskini kakamwagika chakula chake jamaa, bado utazidi kutaabika wewe. Githana wakati wenyewe kumbe akina Jackie nao walikuwaga wanachomoka chomoka. Yes, wanafuga job githana nyakati zenyewe hizi za usiku usiku. Niĩ ndĩrahikirie muguruki. Mimi nilioa mwenda wazimu. Huyo mwanamke nikifikisha saa 4 itakuwa baya. Kidogo kumbe ni aje. He? Ukaone aguruki. Kuja uone wenda wazimu.
Who are you?
Nyinyi ni akina nani? Jackie ananijua. Ujue ni kwamba tulikusaidia kukupatia pete, kwa hivyo usaidie huyu rafiki yangu, lazima aweje kupelekwa pahali pengine. Na ni bio bio, sababu ni kwamba kumbe rafiki yangu ako tabani already, kumbe this time yani amegonjeka.
Helping us.
Kairetu hakudai ni kwamba kumbe ni kavampire kanahitaji damu.
Take hospital.
Ati na ni maja meno ni juru ni uru muno wegekua. Jackie kawaida kama dereva moja kwa moja alikata kauli ni aje? Yes, kugurumisha ambulance wakiwa na yule mwanamke rafiki yake. Bio bio ni wachomoke. Wasiwe na habari kumbe already hapa hivi kuna mabesti wenye namba mokube wasiotarajiwa wamewafuata fuata. Ni kwa rodi sasa.
Wait.
Morio ni aje?
Blood.
Uishe sasa ni aje yangu itakusaidia nayo.
Stop.
Leta bite. Na venye unajaa siku tatu si utaniua. Haha. Vipi mambo? Uishe, wacheki venye wameshikamana, cheki mavampire nao wamekuja hapa hivi na mabike bio bio. Wamelifuata lile ambulance. Makosa ni kwamba kinyume kabisa na matarajio yake Jackie hakuaga na habari. Already kuna wara watu wenye namba kubwa sasa hivi wamemtoa bio. Makosa makosa brasa hapa hivi nakwambia ni kudiangara. Vipi kumbe kaili tukufanya usoro aliweja kuona ni aje? Washenzi wenyewe ndio hawa manze wamekam. Jackie manze kanyaga msumari. Ati nikanyaga msumari kwani kunaendaje? Kusorora aliweja kuona kumbe wa sasa babani kubaya hapa. Kareke. Ate what? Baba, cheki manze mavampa ndio hawa wameanza kuburuka buruka jo. Walio nyuma, cheki manze kumbe sasa ni wadandi upande wa pili. Ngai. Nikiko wacha. Jackie nakwambia kumbe utajionea na mdomo macho yamefungwa. Hapa ni kudianga neno. Waya wa. Finya my emergency negeke. Neke. Weleta shingo. Saidia. Kana sasa ndio kamejionea maajabu. Jamaa anashangaa kashindwa ni aje wewe. Ndakufunga na safety belt alafu huyu jamaa na mdomo mwingine cheki. Jackie manze pale viko na meno ndio ilimshangaza. Tapai mwe limo. Right. Side za Dani Dani. Brasa nakwambia kumbe ndio kudiangara. Vampire naye pahali amejishikilia hezi akaachilia. Makosa uliendekia ngingo eh. Niki wana. Wololo jamaa fungua maskini pale kumbe mshipi pamoja na mlango alitokelezea. Na wache kika vampire pahali na penye kamejishikilia. Kumbe kike naye ni jokopae hata hajui kuendesha gari. Nekele tagokwa tagokwa. Wacha ujinga utagonga mti ushangae. Jackie kuja hapa ndiye dereva. Ndiragiukana ni unaona nyambite kunyitira. Ngoja ngoja Morio sasa pa ilibidi adandie kama kanga. Waraka bebu hapo ni aje saba Kibera Kenyatta Gomeno ni aje wadhi wadhi. Speed speed wewe dandia mtu wangu. Yes haya. Wewe ikaga digienda. Sawa. Ingia hapa ndani. Kirori nakyo. Wale ngoja kufunga safety belt kirori kinatua. Wala la la la. Vipi manze kumbe sasa jamani aweje kufunga yani kufunga my emergency. Right, tumseto wa bike ndio tuliona maajabu. Cheki. Damu nayo kumbe ikamwagika. Wanyinaka kuja kuona chakula cha chali yake. Hapa Jack naye sasa ni mng'ang'ano. Waya baba. Kareke. Tuvampire tulijamu. Cheki kengine. Akakalipiga manze about mbio mbio nikaja kumfikia Jackie. Cheki. We Jackie unaonekana ni mdiangara. Sawa mimi na wewe. Kagua maskini kumbe Morio makosa pale vi huna bahati. Gafra gafra manze pale vi kweli kumeharibika. Kakali hakuna popote kanaenda. Wenzetu nakuambia we muoyo. Niĩ ndĩ mũkuo. Oko iherero gukorwo kuhana ũguo rĩ. Kũu ndirathiĩ. Hello.
Hey.
Hao ni akina nani wanawafuata? Mavampire. Ate! Mimi huwaga nasikia story. Jamaa kuangalia yenyewe. Gai, huyu jamaa anaburuka. Ya! Kwata! Unaburuka kitu gani? Una mabawa nugu. Safi. Jackie alifikiria kamekufa na sababu ni daktari akuja akafanyia huduma ya kwanza. Chunga sana. Hello. Ah! Wacha kuja kuona mdomo. Jackie kareke. Mangai mangai. Aya, huyu ni vampire wa huko alicheki sasa, angalia kajino. Hebu msangili. Hebu. Waya wala. Kaya ke Mungu, hii ni msangili. Heyo. We, ukule mimi. Sasa Jackie akaweja kuelewa hapa. Hakuna cha mchezo. Ulene kudekia. Sasa hapa ni mng'ang'ano we, acha mchezo, acha jokes manze. Sarara, brother ni kubaya. Bingilisha mtu wewe. Morio, leo ni leo nakuambia, mtapatana na huyu vampire utakipata cha mtemakuni. Cheki. Walala. Ateke. Eh? Oi, kumbe kairetu naye nas amepatikana. Nduru. Wolololo kalikufa hapo hapo. Makosa. Kumbe wa sasa here naye si tucheke. Kairetu akaweja kuonelea vizuri ni ang'ang'ane na huyu kashaito. Cheki mambo. Wala la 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 la. Ukabawe. Wasiata. Cheki naye manze pale vi. Nyedo konyo mithia gathuri. Nimekataa hiyo. Wa, cheki ka vampire. Manze kana dance ingine wagwa. Jackie akaweja kuonelea pana. We mudu. Nyedo kogera ngero. Kaweku. Uko side gani? Ngoja ngoja hiyo baba. Wacha nipande na wewe. Yes, na Jackie sababu hataki kusoziwa. Aliona sawa umenisaidia. Oh, tikoka ndiroka. Sasa hapa mimi gutura guku. Wacha nikuende kabisa kabisa kabisa. Yes, kule aire aire. Right. Hapa side za ndani ndani. Brasa nakwambia ndiko kudia ngara. Cheki wa mami sansana mwana vampire nywes. Kisha ni wote ya vule mujangiri lazima utatoka nje. Pokea na venye kikona na meno kali manzi. Ngoja ngoja. Ate what? Kwenda pato wa moja mwanaume. Safi. Toka nje. Sasa kajaba zikalijam. Yaani naweza fanya hivyo na mwanamke. Yaani we manzi unaweza ni do hivyo. Ngoja ngoja. Jackie doke. Ate ndũngĩgĩrĩka. Makosa. Jackie manzi pale pia kapeja kuonelea pana. This time ni kule kwa, yani kule kwa gari kisha pigwa dabro maskini, kumbe damu ilimwagika. Damu kumwagika, cheki tu vampire tuliweja kusikia damu manzi kana dive nayo. Oh. Mwanaume akauda purani. Muna dive na damu safi. Kiki akaweja kumuonyesha Jackie goja. Nimeuda, yani nimejua purani tunataka damu tu jamaa. Ruka juu. Banjuka tu. Oh. Maga ile irio ciakwa mrayana. Ruka juu. Leta ingine. Ndio hii.
I got one. A, B.
A B ndio hiyo. Safi safi. Ruka juu. Yes. Lakini kumbe Jackie akaweja kuona hapa hivi kuna matap za wenda wazimu. Alright. Kama muna bado mnapanua mdomo, matap za wenda wazimu, matap za wenda wazimu. Safi kabisa. Kisha na maana kumbe sasa niweje kuongoja tu jamaa tulimeza zile madawa ni keke kiarura. Nini hiyo? Nini hiyo? Eh? Nini hiyo mbaya? Safi. Sasa Jackie kumbe kuzorora, wenda wazimu wakipigiwa muziki wana dance. Ah, mzee mzee. Ya, mzee mzee. Kumbe Jackie anaona bado ni kama yuaota. Hii haiwezi kuwa ukweli. Guy. Na ithe ti njũkĩre hiyo korwo tirarota. Why? Yes, it is working. Cheki. Tujamaa tukiweja kusikia ngoma. Ya yang. Twende. Wewe. Mwe fire. Mwe fire. Oh. Sawa sawa. Kiki akaweja kuonyeshwa si ati ufanye wa dance enda uweke muziki. Yes, hapa hivi tutaacha wakikatika dombolo. Twende. Luka juu. Banjuka tu. Tuliachwa githaa. Wewe. Imejiano wa mambo mbaya.
Here, drink this. It's blood. It's okay.
Walana. Mzee kumbe kuja kuambiwa kitu ni damu si yogurt. Hiyo si yogo kunywa damu mjinga. Cheki venye manzi anaipiga zip zip hapa haraka haraka. Kumbe kairetu ameelewa chali yake. Imagine huyu zamani vampire. Lakini mapenzi unaosikianga ni kwamba wengi huwa wanasema ni kipofu. Cheki hii nayo. Jackie alikuja kuileta. Yes, ikabidi kumbe sasa jamaa akaweja kuona hii ni ya familia na lazima aweje kuing'ara. Sana sana hata ilikuanga kweli ni mistake moja kubwa sana. Kasupudie yuashaga. Kai. Tukaika niyo tuko. Cheki. Jamaa alimvisha ile pete. Hii ni njaro gani?
Kumbe hata mavampire wanajuanga kublow blow. Poa. Hii ni mbaya baba. Wacha. Hata umesema ni yangu. Ni zawadi yako. Wacha.
I can't seem to get it off. Oh no.
Wazi. No, mani kuwa kumbe Helen aliweja kujua hapa kutakuwa Malcolm sana. Sababu ni kwamba bro yake Ken akiweja kuelewa. Hii brother nakwambia kumbe hakaka vampire hata akataweza kulala siku ya pili. Katauawa mara that that. Wacha tukule machipo na wewe unyonye damu jamaa tumalizie. Warrior. Manyumbani jua sasa hapa hivi nako Gypsy baada kumbe sasa ni ya kuja kuingia nwakina mwenzetu, ilibidi sasa ni aje anampigia manguo mapasi hapa hivi baada ni ya kuziosha. Cheki. Sasa una habari Helen sasa aliweja kuona plani lazima aweje kuiunda na huyu sister in law. Jua ni kwamba majuzi walikuwa wameleta na juu. Hata Gypsy hataki kumuona Helen. Lakini kumbe sasa Helen ameonekana amebadilika. Rugathie kuga mbu ningi. Ati anga nĩhutirie bathi. Kalikuja na mapopcorn. Nyasaje. Utakula ma conflicts. Zinaitangua guara guara. Poa poa. Hakuna cha kuongelesha na mob. Siku hizi bro yangu naona yuko sawa. Unamtunza, unamlinda. Yenyewe si jamaa mbaya. Oh. Helena akajua vizuri sasa hapo hivyo kuna key, sababu ni kwamba kumbe kabla zake kweli amependwa hapa na Gypsy already naye atajitetea haswa chali yake ndio ako naye, lakini wacheki huo zamani yani ni tofauti na wase wa kawaida.
Well, it's a bit difficult.
Eskia, mi hata mimi mwenyewe nimempata chali, lakini ni noma sana sababu ni sijui nikuambie. Kwani huo chali yako ni aje? Yeye mwenyewe ni nani?
What's the problem?
What's the problem?
He's one of those things you hate.
Wow, he is one of those things you hate. Ate. Yeah.
A vampire.
Vampire. Manze niliblue na vampire. Ati, lakini sasa ni yule vampire mzuri. Hakuna vampire mzuri na ama vampire mbaya.
He's...
Ni kama kusema puda na puda ni puda tu. Hey. Unajua chenye unasema? Huo vampire wangu wanga kunywi damu au wangi watu. Si unacheki hata bado mimi niko uhai. Na ukiniangalia vizuri sijaumwa. Unajua brother yako akijua hivyo, hiyo itakuwa noma. Si ndio nakukujia sis.
On.
Niasaje?
Please.
Manze sister in law.
I'm begging. Sister-in-law.
Wazi. Sasa kumbe ni aje Gypsy kusketi ni sister in law wenyewe hiyo nayo.
Wait.
Hiyo nayo naelewa. Kama umeniitikia hiyo. Sawa, nitaongea na Ken. Nawache Ken naye anakuanga kichwa. Isipokuwa ndamsikiza tu, ndamsikiza. Yenyewe. Wazi nilijua tu unakuanga mzuri. Sijui ni aje tuliletana juu siku ya, yani siku na wakati wa fao.
You.
Isipokuwa ni kwamba kumbe watu kabla wajuane lazima wakuwe maadui. Poa. Hiyo nayo.
My brother.
Wazi. Saula habari hapa hivi Gypsy mwenyewe anabangaishwa at least ndio weje kwenda yani kuelekea upande wa pili haswa weje kumwambia mwanaume kataumanaje. Wazi wazi. Alafu na wewe hapa hivi kuna homework na kupatia. Siri, yani siri ya brother yako.
That's...
Okay. Unajua brother yangu wanga hapendi mamanzi eti sababu umeng'ara. Hapana, atakanga ungareshagi kivivi tu, yani kiushago, lakini tena si kiushago sana.
Yeah.
Yeah, ati unavaa zile lida za, yani zile lida kubwa kubwa wazi. Sasa kumbe unabariki letu alioje kuonyesha ni aje? Hebu kuwa unang'ara skirt.
Okay.
Ama kanguo. Utatiki venye jamaa takupenda wazi wazi. Hiyo nao ni siri wameibiana. Chugeni sana. Kawaida Helen, yani Gypsy aende aseme ni kwamba Helen anataka kuolewa na vampire, hapa hakutakuwa kuzuri. Hey, Morio kuingia alimpata kule kwa bafu. Hiyo perfume nayo. Ni yako nimenga, yani nimejipuliza.
Yeah. Perfume.
Hiyo ni via ni yangu. Haki ya Mungu. Ghafla kumbe Morio aliweza kupata kile kipete kia vampire. Jesu muthaka. Kai. Hii naijua. We, hebu leta burungo yangu. Kati tiburungo. Ghafla kumbe kalichomoka na kauaga kanaenda siku hizi sana sana nyakati za mausiku usiku. Mwathani mwari wa maitu. Ya.
Hey.
Niaje? Wanyonatia. Ndiria bangi. Ndio icio wekira we nawe maburaburi. Ya. Ngoja.
Vipi? Ziliwadia zile nyakati za usiku usiku, kumbe una habari nini? Lile genge lake Silas lenyewe ndilo hili. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe wa mafara wenyewe wamekuja kule kwa church. Pahali na penye namba mokube kaza fuaga yuaishi. Lo, maskini kumbe wakaweja kumpata Kauzi Ruiz. Sasa yeye mwenyewe nakwambia ndiye ataweja kumtoa Silas pahali na penye yuko. Ni ajaje baba, nakwambia leo siku yako imeisha. Mimi na wewe makosa. Ukicheki kumbe sasa jamaa nakwambia ni macho red. Baba ni kudia ngara kidogo. Kumbe una habari hapa hivi kulikuanga nayo party yenye namba mokumbe Kazafa alikuanga amemwahidi Manzi watakuja kupatana. Safi. Na Kazafa hapa hivi amembaia zawadi nyingine, ni nguo ya harusi ya mavampire. Zawadi nayo.
Why is it black?
Mbona nyeusi?
It's a vampire wedding dress.
Wa, it is a vampire wedding dress, imagine. Na sasa kumbe una habari kairetu akaja kuing'ara. Ghafla wacha cheki Keni kumbe hata agusi chini. This time akaja kuangalia sister yake place yenye yuko na make sure kwamba kumbe sasa hivi ameelewa exactly ni mwana vampire wako na yeye. Ona mambo kumbe kike na ameng'ara kale ka dress kenye naba amebaiwa. Kisha na maana sasa ni waweje kula happy. Sana sana jamaa huanga yuafurahia nyakati zenye zile za mausiku usiku. Kumbe una habari ni aje? Gypsy aliweja kuona pahali na penye wenzetu walikokuwa na akaweja kuelewa vizuri, atambangaisha jamaa. Fanya vizuri wewe enda hivyo, alafu na mimi nipige ndirao hivi tutapatana. Muri akaja kuona hiyo ni njaro mabaya, yani ni njaro mbaya. Chekiana hao wanafurahia ngoma hapa mdogo mdogo baba. Vipi lugha?
Why should I go
Nikega woto mawe niĩ ndĩrathiĩ ũguo nĩkĩ? Gafra kumbe alioja kuona place yenye namba mwalikokuwa. Sasa mwanaume hapa hata hakuna cha kutegea. Sister yangu hawezi olewa na vampire na mimi mwenyewe ni mwana vampire hunter. Usiue, usiue, anampenda. Tia anampenda. Sister yangu ampende vampire.
Love?
Yeah. Kotana na ule wĩtagwo wendo. Ule ti wendo, ule ni irio. Ũcio nĩ ũrimũ wĩnaguo eh. Pale kuna mapenzi.
I've never been in love, but now I understand.
Antunadai nini? Sasa wamependana venye tu jamani nilikupenda. Alafu ndio ukang'ara hizi nguo. Goja goja, mzee usiende katia. Tini siende katia.
down?
Alright.
You to help.
Safi, lazima tuje kumsaidia sister yangu na tuje kumsaidia yule jamaa pia. Wala kumbe kidogo alikata kauli nikoja kudunda moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kwa church. Kumbe kabisa kinyume na matarajio yao, wasiwe na habari yule ibilisi Silas alikuwa gairi zenyewe hizi. Kumbe walikuwa wana haja wapeje kuja kumpata Ruiz. Leta hiyo burungo. Kumbe sasa kawaida kweli. Cheki. Silaha zote jamaa aliweja kusukumililiwa. Kawaida ile damu ya vampire na isitoshe kairitu eti ikabidi ni waandama wathie kuna maburaburi tigori mo rudi kwa gari.
Okay, I'll stay behind.
I will stay behind. Sawa. Kidogo mwanaume nawe je kudunda kule ndani ya church. Tafash ni kwamba kumbe ukaona habari already kuna wateja wasiokuwa wametarajiwa based area zenyewe hizi. Cheki. Wololoi kufika area manze, kumbe una habari hata jamaa alishanga. Kekaliki kunaendaje hapa? Asimwa. Iko nini wewe? Fanya usoro kumbe aloja kumuona Silas na akaja kujua vizuri huyu jamani chizi mtaani. Huyu jamaa jua ni kwamba kumbe majuzi aloja kumshambulia na wakaja kumkata mkono. Sasa una habari hapa hivi jamaa ame advance, amekuwa na mkono mwingine wa chuma. Ateke Walan kama kawa eti mwanaume hapa hivi nawe kutoa silaha. Gafra gafra manze kumbe ni aje aje cheki. Akina Kanyare ndio hani gidhana wakati wamedunda inade. Muafaya sudi ndo hiyo, lakini tafashi maskini mwanaume chunga hapa kubangaishwa na washenzi. Aha, brother ni kubaya area. Kagua. Aiya. Ate what? Ah ah. Gafra gafra makosa. Mwanaume manzete kikile kimkono. Kidogo najua kitu ni kishang. Gafra. Wayakayoi. Alipata ngwa moja ya roho. Tafashi ni kwamba kumbe mwanaume hapa hivi akatupa mbao. Jua ni kituma baba na kuambia kilo 200 kama imekuangukia kwa chest.
This is my...
Hiyo ni kwamba kumbe una bahati. Huku ndio kwangu. Alafu sasa sisi wanga tulali kwa jeneza. Si wanga tunalala kwa bed. Kumbe kama kawa jamaa anataka kufanyia bed testing. Ni naweza lala hapa. Hey, koko lili ukoragwo hana atia? Tatiga.
Though, there...
Aha, sasa kairitu akaanza kumuonyesha mwanaume, sisi wenyewe si, yani sisi binadamu si kanyima vampire. Nyinyi mnalala kwa jeneza, hamtembei kwa yani kwa mwangaza. Sisi tunapenda mwangaza kuliko giza. Unacheki kila kitu changu ni opposite yako jamaa.
Hair.
Ai, kweli hao watawezana ndugu ama kataumanaje? Aha.
Well, would you like to try it with me now?
Alright. Kamkumbe tutune kiasi, alafu tuelewe, yani tuelewe ni aje cheki. Kila mtu alilala na njaro yake. Mwanaume akashindwa tubongi nini? Yeah.
We be talking?
Tukifika kwa bed waga hakuna yani kuongea. Ghafla kuna mtu alidunda kwa keja. Kuna mtu amekuja. Kidogo nikuja kufanya usoro jamaa ameje kufichwa kule kwa wardrobe. Nini mbaya na wewe? Si ati nini mbaya na mimi? Toa huyu jamaa hapa. Wewe ni wakua.
I need your help.
Aha.
What's the matter? Reeve's in danger.
Your boyfriend is the only one who can save him.
Walana. Chali yangu wako tambani na huyu boyfriend yako ndo tu mwenye na bamu anaweza akamsaidia. Sauna habari hapa hivi Mori alioje kuona liwalo na liwe, lakini this time kata kauli ni kuja kududa kule kwa kigaidi. Juani kwamba kumbe kijana yake huja kujiangamiza, ile kafara yake Silas yani haitaweza kuendelea. Chunguja mambo.
Is enough.
Ati unadai nini?
I waited.
Wewe kijana una bahati.
I didn't come for you.
I didn't come for you.
Let Reeve go.
Aha.
Still dead.
Niweje kumwachilia mwanaume ama la sivyo kumbe sasa kaumane mbaya. Kumbe kidogo alioje kuonyeshwa pana. Kama ni Ken unafikiria kumuhusu, already ameenda kuokolewa na wale mashauri wawili, lakini bado hata wao wenyewe wataiaga dunia sababu wataweja kupata jamaa amegeuka kuwa mwana vampire. Sasa chenye unafaa kujali. Aha.
Should I? Your friends have already gone to rescue Reeve.
Wawa. Yes.
Perhaps I should free this one.
Perhaps I should free this one instead. Jua ni kwamba kumbe sasa nikauzili, yani Louis amebambwa hapa. Tafash. Kijana namna gani? Walan. Masupuna wao kumbe this time walijua ni lile warehouse gani lenye chali yetu hapa Ken alikuwa amefungiliwa. Wa sasa hivi chunguja wamekung'aria za job na tena wako serious hapa hivi mara wagwa. Gafra. Kumbe habari hapa hivi ni aje Gypsy kuifika inadi alioja kupata chupa yenyewe imevunjika, ni yenye naba mwili kwanga ni antidote. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba waweje kuwa ridho, sababu ni kwamba hapa mwanaume anaweza kuwa amegeuka kuwa mwana vampire. Ona mambo mdogo mdogo namna gani wa sasa. Uishe brother, hapa kuna cha mchezo. Kidogo kidogo akaweza kuelewa uishe, kama mwanaume hayumo inadi, hii ni mbaya. Karike alimuona hapa kumbe kairetu. Brother yangu naye we chunga sana, usimfikirie ni brother yako tena, kwani ukigeuka kuwa mwana vampire already sasa itawaja kubaki ni story Malcolm. Cheki Karike ilibidi Gypsy sasa na aweje kumwangalia mwanaume zile tabia zenye atafanya fanya. Juzi ilikuanga takriban aweje kumdedisa bahati ya antidote gafra. Leo nakwambia kumbe jamaa haezi sikia hata zile antidote. Wacha tu. Morio amegeuka na amekuwa kitu mbaya. Cheki manze, kumbe wa sasa hata amerefuka story ingine wagwang. Gafra gafra panako kumbe Risto yazidi kuwa yani Malcolm kijana alojua kuonyesha kwa sudi chini ama huyu jamaa dedi. Chaguo ni lako.
Release him.
Release him ama nijiue. Jua ni kwamba nikijidedisa itabaki kumbe wa sasa hivi ni aje. Ile kago haitaweza kukusaidia na ile kafara itaendelea. Cheki. Muofaya dungililiwa. Waya wawa. Hey, goja. Kijana anasindilia ndani yake. Wa wa wa. Baba nakwambia ni kununzuru jangili, kumbe una habari alojua kuonelea ha. Inabaki sasa we mwenyewe umebaki kuwa mjanja. Umebaki wewe mwenyewe sasa umeshanuka. Kijana chunga sana manze manze manze. Wewe nadhimira naona hapana. Jangili aliweza kufanya hesabu ya haraka. Kijana yu mwaga damu hapa na kumbe sasa kitililika damu wa dedi already hata msaidia ukake. Waya maskini kamsea alidungwa. Gafra gafra wa sasa manze kuangamizwa mara dhati that Ruiz pigishwa pale vikumbe kwa ukuta. Tafash manze kamseni aje aje mara dhati that cheki. Ah, modo datuweka motutu. Wow. Maiti. Salala Morio namna gani kumbe kijana kataka ule tena weje kujidedisa. Ah! Watia ukua. Kuja hapa. Nianze kijana. Ngoja ngoja. Masupu nao hapa ndugu na kuambia wametoarwa. Wamepelekwa mbio. Sauna habari hapa hivi ni aje. Uisheka ile tu yuaje yani wajaribu aweje kudai hapana. Manze Ken ni mimi. Sistako, ti sistangu. Mimi sijua sistangu. Cheki. Jamaa yu ataka tu kumsosi hapa nako serious vidiangara. Ate what? Watani kule da, watani kunywe damu. Kwa unadai sistangu ngokurutaga ayo make gafra. Kumbe kidhana wakati wenyewe ni aje aje. Gypsy baada venye na bomu wamegongwa kiki alikuja kuonelea zi. Hapa hivi hakuna cha nini. Lazima hapa wang'ang'ane. Liwaro na liwe brother already mambo ni wagwang hapa cheki. Kumbe kajabana hapa hivi ni aweje kukaushwa. Na anaonekana amestunya kuliko wale mabradha zake. Cheki. Ate what? Ngoja.
So I see you are stronger than your brothers.
You are stronger than your brothers. Wacha niongeze uzito. Wakangia namba 5. Oh, ishe. Lazima utakohoa wako kajiwe. Lo. Aya! Jamali katapika. Safi, kumbe una habari ni aje aje. Wote sasa manze pale hivi wakiwa watano ndio wana uwezo wa kuja kufungua sasa ile Vampire Diary. Babani kubaya cheki. Kamshenzi upande wa pili kule chini chini. Kisha na maana jangili na yeye aweje kuja hapa kwa hili diary. Already tumawe ameshaweja kutukusanya tukiwa tuote wale maprince wakiwa watano. Yes, kutoka kwa the royal family. Kisha na maana wa sasa naweje kufanya maajabu zake. Cheki.
Lalalai brasa na kuambia kumbe ni kunonzero zaidi ya mbele. Ehe, chenye kitakapoja kutoka hapa jua ni kwamba kumbe sasa jangili akiweja kukisosi, amini usiamini akutaja kubaki kunaye mwana vampire wa binadamu anaweza kumsimamisha uchizi mtaani. Ona maneno wa here, kakitabu kenyewe vile vile ni kapopo, kagua kalifunguka. Kisha sasa hapa hivi kumbe ni aje aje urogi uanze, cheki tule tu vampire tuingine hata na tuwe tulishaga mwathani. Hehe. Vipi? Kitu inabingirika bana ni kama santuri. Na imagine vijitabu sasa zinajiundaunda kumbe manguvu zingine mwenda. Ngae. Ugutikura. Kwambia kugia itu. Ngoja ngoja. Sasa kwake jangili hiyo ajaribu hapa. Yes, na weje kufanya koroga koroga zake zenye zitaweja kuchukua muda kama dakika 30 hivi. Uishe kijana hapa hivi naye si hai si maiti. Hapa nako brother nakwambia ni kunonzero zaidi ya mbele. Cheki upande wa pili. Lo jamani ndakuua. Lakini kumbe sasa kile tu akifika hapa Gypsy anaona tena hapana, huyu ni chali yangu. Nitafanya nini? Kareke kuku. Onele ucio niguo twitaga ũrimũ. Chunga sana. Wa wa wa. Iko nini wewe? Oi shori. Sasa lidarwa. Cheki na jamako serious vidiangara. Kumbe ni aje aje kasiste nako kukamu kakashikiliwa ukuta. Sasa wote tuili ni tunyonga nyongwe hapa. Wo! Lala. Ati mnadai? Mnasemaje? Niko serious vigwang. Lazima mtadedi. Gypsy kuja kuangalia kweli. Ai, huyu jamaa hata hurumi mimi, hata sikuwaga nafikiria anaweza nihurumia kama sister yake. Sasa kwanza sister yake ndiye anamnyonga cha nguvu. Ai. Sodi alikuanga bado Kairetu ameshikilia hapa mkononi mwake, lakini akajua kuona raundi hapa hakuna cha kusamea ujamaa. Walala, liwaro na liwe. Ona leo tukuendete, hata kama wewe mwenyewe ni familia, manze, umetuumiza zaidi. Cheki. Wadada, kisha wa kwa roho sasa. Kamsia kaingia yankasikia imeingia tu. Kwani kumeendaje? Ai, mwanaume huwezi tumada, tumekataa hiyo. Kama umekuwa mwana vampire, wacha tuseme kazi yako imeisha na sisi tuje kukufanyia revenge nyingine mwenda. Cheki cheki. Ai, alimwachilia kairetu. Sister akashindwa kwani kayadirikana. Siku kukumbuka ni venye amepatapatwa. Wazimu kumbe kusikia uchungu. Ah! Hayo! Wa! Ilishindiliwa kabisa. Oi, adali yangu endete chali yangu. Kai. Umeua bro. Lakini inakuanga poa sababu hakunanga mazishi ya vampire. Hapana, wewe uaga unateketea mara dhati dhati na unaishia hapo hapo. Cheki. Salala uishe. Sasa kwake jamaa nakwambia kumbe alianza kuwajivu kuanzia chini mdogo mdogo namna gani. Mamanzi wakiwa wajiangalilia. Jua ni kwa, yani ni kwamba walimeza yale mahasira. Raundi nakwambia kuna kavampire kenye kataguza chini kule kwa church. Tuote manze, kumbe tutakuwa tukipepea angani. Ngoja ngoja. Wo lala. Liwalo na liwe kuvunjika kwa mwiko so mwisho wa kusonga ugali. Cheki jangili naye manze, kumbe amengoja huu mkorogo uive. Anze yani ya usosi gafra. Manze manze, kumbe cheki kule kwa kiu, yani kwa vioo. Tafai. Kitu ili dunda upande wa pili kule sasa ndani ya ile diary. Sasa jangili na weje kuongoja this time kweli kenye katatokelezea hapo. Kenyewe kumbe sasa ndo kenye namba mzee yu afaweje kukasosi. Angalia mambo. Ayo kariki. Hey, kitu ina nare tu. Cheki tu shaito na tu tunashindwa kumbe kunaendaje? Tumeongoza ikafara tuje kuna katu utapatiwa mamlaka nini? Yeah. Nanu nuwanyirira. Umekuwa mfupi nini? Gafra gafra kako na silaha. Mualia mualia. Gafra. Manze jangili akashanga akashindwa kwani kumeendaje? Kumbe ni mamanzi wenye namba wamejamjam vidiangara. Acha kumbe kaza fuyu hapa Murio hawezi akasaidia. Lo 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 lo. Huyo ni Helen, huyu naye ni Gypsy. Raundi hii washenzi mtakipata cha mtema kuni, kumbe mkajua kucheza na machizi. Cheki maneno. Kairetu ni kuja kuwa nyonga nyonga manze. Huyu naye ni kuja kuwa yani ku make sure ni kwamba kumbe wase wamekuwa Britania. Cheki cheki. Turamudhuru limo limo wa. Walalalalai. Haha. Washenzi mmekuwa jivu. Sorora. Yesaya. Wow, unashikanishwa na ukuta kwa muda hakuna kitu. Cheki. Unayemanze kumbe wa sasa ni kuwa daradara washenzi, kumbe this time wafanye sama upande wa pili kule chini chini. Tuende.
Kareke. One hamuingĩhĩire. Niho mũkũmenya thĩ nĩ igĩrĩ. Ate mnauliza cheki cheki. Blasa nakwambia kumbe ni kudiangara zaidi ya mbele. Washenzi namna gani loni leo msema kesho muongo. Tizama lugha. Kukusanywa walikusanywa wote. Wase teremkeni sasa ndo tuelewane huku chini. Wala na suda litoa. Kisha na maana. He, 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 he. Mumekuwa wadiangara kuliko hapo awali. Sorora. Waya. He. He. Uyu ndiye mbaya. Mutiuke. Jireteni. Ati nini? Kafra kajangiria aliweza kuona hapana. Chunga sana. Ati hii kwanza suodi achilia kidogo. Wanyina kitu aliweza kuigonga ikapapa kule angani. Kisha pigwa dabra upande wa pili kumbwa sasa wakaja kuipoteza suodi moja, wako na moja this time. Kagua upande wa pili hapa Helen naye kumbe hakuna cha kuja kuwafanya washenzi wapumzike. Ni waweje kusikia sikia uzito kidogo kidogo. We umapanga na uache ushenzi. Ngoja ngoja. Mudo ali goli moe. Wewe ausikii umepanga. Ye ye ye. Waliatia. Right. Kuangalia sister yake hapa akaweja kuona kumbe kairetu amekaliwa. Vipi? Yeye wa watu wanga hapa hivi. Chukulia. One kade maitaite. Yoka kaide mumumudhure kiasi. Right. Naye Helen sini kumaanisha ni kwamba ati mwana anapumzika? Hapana. Kumbe cheki kashaito. Kameongoza mkorogo na uive bana. Kumbe cheki cheki kimkorogo ni kibigi hapa. Baba nakwambia kumbe this time hizi ni manguvu tupu. Wala masiste na wako hapa hivi kumbe wakiwa wadiangara zaidi ya mbele. Wa sasa kumbe ni ajaje shaito kweli wakaja kuona kweli wakiwa kumtumia ama wakiwa kufanya weje kutumia ile burungo atawaweza. Kumaanisha nini? Plani yao sasa ni ile kago wa make sure kwamba kumbe haijamuendea devo. Cheki cheki, chukulia, leta nikatakate wase. Right. Haha. Okorea. Waya. Tushaito tuna dediso hapa ushenzi ushenzi. Cheki. Jangiri naye kumbe asiwe na habari mashinani wake wanakufa. Ayo, kareke. He. Okolea. Ate unaenda kuchukua nini? Gafra gafra huyu alikujanga na panga. Mwingine wache kipale diyu wa buruka ushenzi. Kajangili wewe. Abatika bana. Lakini abadikia wera. Huyu hata hakufika. Kiatu ndio ilifika mbele. Waya patwa moja. Kisha yes, mng'ang'ano hapa hivi ni aje aje. Gafra. Woye huyo pigwa dabro kando. Kile. Hello, kumeendaje Helen kucheki vile? Yani Gypsy kuona vile. Gafra kagoma maskini kumbe ilikataniswa mara mbili. Jangili umapanga makosa kumbe this time ni aje aje. Kike na kadaradara moja kati ya zile kago. Piga mtu dabro makosa makosa kaili tu kando kando. Wewe koni na lining. Hey. We. Ha. Hata mimi niko na yangu. Sasa hiki. Cheto kuangalia libaki na kale kapisi kadogo kadhiri, yani kakuota. Kike ndiye kona 3 quarter. Yeah. Akani kadogo. Manze leta hiyo ingine yote. Kike akaimeza. Wacha kumbe raundi manze ni aje aje. Cheki. Devu akaja kuona Kairuto ameshine shine. Kagua. Ya. Jicho limekuwa. Yeah. Lakini ni jigule huka. Ya, kisha itodio. Kinajaribu kushine shine ni sijui nasikiaje. Nduru wewe. Atizani mambo vitisho. Kumbe kanatisha tu kidogo. Wacha sasa usikie vitisho kamili. Oh, cheki. Obami hapa viunga alivyo kufikiria anafanya tizi. Macho yamekuwa black badala kuwe red ama blue. Sasa amekuwa kavampire kingine mua fire. Wow. Ni asaje? Nduru wewe. Alianzia cheki manze, kumbe sasa kukaanza tetemeko. Wa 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 wa. Kila kitu maboto light zikaanza kuzima zingine manze, kumbe sasa kagua zinavunjika upuzi upuzi. Haha. Ate we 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 ulia wa ulia. Hey, shetani kai wa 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 wa. Hey, devo kumekuwa wagwang. Ate what? Hey, kai. Haki ya Mungu naweza piga duru kama mwenda. Hata ako kalistuka. Shetani akaelewa zile maguvu kako nazo. Maya kanina. Haki kameniua. Oi. Kama huko ni kupayuka na je vita. Ah, Cheki devo eti alishine shine. Nimeburuka mimi na kuanga na mabawa wanyonatia. Jirete. Kamu uwe ujika sasa umezoea na uwe ujika umekuwa nao kwa muda. Twende sasa. Cheki kamshenzi alianza kubigirishwa. Kareke. Oi. Hautaguza chini. Twende mzee mzee. Hakuna cha mnyongano, ngoja. Nani anakuambia hakuna cha mnyongano? Ukaba. Ui. Kumedhoka hapa. Ngoja. Blasa ni katambe. Kwake jagiri manze, kumbe sasa majabu zenye zinakuja wacha kuwa mzito mzito kama venye zinakuja na spidi. Cheki. La la la. Ate what? Waya kamzuli nifunue bonnet. Na si moja, zinakuja kaa 20 hivi. Yes, zenye utakinga ukinge, lakini zingine zikikiingia tu. Cheki cheki. Walala ukabawe wasiata. Kuiga iga katika kunyumania jeshi. Wase nilisema tu. Cheki kiki anajaribu kushikwa. Katiranyitika. Kako wapi? Duke. Jangili mwenze pale vya amepata 9. Cheki. Wa wa wa. Kareke. Ngoja ngoja. Yes, kareka mkono kachuma. Raundi hata kiki hakuna kufanyia hesabu. Twende. Noka. Ndio kuiganithia muno kairetu. Kuiganithia tinie. Nimekataa hiyo. Cheki. Kuja nikutupe bali na uende kabisa. Kwenda wazimu. Wa alivuja kiti ya chachi. Makosa makosa ati jangili amejaza. Cheki ati venye amejam jam. Uko ligi. Ndakwira wewe hana ri. Mwana ukaraiha kuja hapa. Unacheza na mzee? Unacheza na mzee, nauliza swali. Wacha nikutume. Wa! Kalitumwa kakahangu upande wa pili kule. Yes, kwa ukuta. Cheki kamejishikilia na ukuta. Yaani ameunda mwanya akaunda kajama kengine. Yeah. Helen kasupuku kuja tini bibi. Tiga limoka kuja hapa. Bani Yohana rwari nguru ninite thikũ inya mbuci kuhutha. Wa. Cheki venye kaliwekwa. Hii ni mbaya. Sarara. Sasa una habari ni aje? Gypsy akajua kusikia nduru yake Helen venye yuwapiga piga. Kumbe jangili alikuwa naye amefikiria ni kwamba amemwangamiza Gypsy. Akakuja kupata kumbe kumtupa upande wa pili kule kwa ukuta ndo amempatia manguvu zaidi. Cheki. Yeah. Hakushangazwa na mwenye ameshika kama mwenye anakamu, sababu hata haguzi chini. Ngai. Najugire. Nilisema tu hapa kutaonekana maajabu. Ona mambo. Ate what? Ha ha. Ewe bogu wewe unajua nini nafuata nawe. Kuja. One touch. Wawa. Chini ile chuma kimkono kado. Sasa jamani kakono hauna bahati. We. Niaje nipige nduru, nipige nduru, nipige nduru. Ai, jangili jilete sasa. Cheki manze, kumbe sasa venye kairetu alibingirika. Vipi vipi? Kivumbi na kuambia kumbe wa sasa manze kikawa kingi. Kiupepo kingine mwenda. Wala la jangili wavutwa kule ndani, una habari ni aje aje Helen kuna vile. Jishikilie wewe. Kenyume kenyume. Wa wa wai. Yes, kajagiria nafaa weje kugongwa jabu moja. Unacheki ni aje? Ile jabu yenyewe sasa venye kajamata gongwa. Na manze unacheki venye ina manguvu. Wewe utatoboa. Oka oka oka. Nataka ujilete nikugonge hiyo gumi. Ate. Jamali tupo kule ndani ya tsunami, pokea. Papwa wahead. Chini. Yeah. Hiyo imekutosha nafikiria. He he. Katoi utiele. Pua! Na unaamuka. Ate jishikilie tena. Rĩu reke njitere gĩtĩ. Bas, kuja sasa. Kashaito mina wewe. Wahaha. Ate what? Kike wetu asanti sana daga. Kisha na maana. Waya kakiduga roho. Sasa kishaito bado kinajaribu kuamka. Ati nani anakiambia kiamke wa kiti ya chachi. Twende kikadugiririwa. Wairogukira. Cheki sasa kilianza kuona kiki, yani kumbe ni aje aje. Kimse kikiishia. Ah, mzee hii ni mbaya, hii ni mbaya wali. Wacheki ama manzi vyenyu wamenishambulia kolabo. Sara. Na kina vumbi nyingi. Chakwira muthanga mugima. Cheki. Kile kipopo ati kinajaribu kuhepa. Kihepe wapi? Ah, oi. Kuisha. Hello. Wadada. Kai, tulikalanagia nake au lakini ushaituli muisha. Cheki. Wow. Sister. Niaje? Umerudi? Eh? Sasa niko sawa. Niko poa.
Bahati ya Maulana. Ule usiku kumbe kawaida mambo yakaweja kubaki ndivyo hivyo, lakini wa sasa already wakaweja kubaki baada ni ya Ken kuja kuiaga dunia, waliweja kuibuka wengine ni watatu manze ma vampire hunter. Kawaida jamaa Kazafa kike, yani kike Gypsy na Supu watambulikana kwa jina Helen, wote watatu wakiwa kumbe sasa ni wana Twin Effects ukilipenda wala na shwali kabisa, nami nilikuja kuonyesha ndivyo hivyo, ni Twin Effects ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.
DJ Smith.
You're terrible.
Ikibamba sana wapi nduru wewe? Ikibamba sana wapi nduru wewe?
DJ Smith.